Ni muda sasa tangu maandamano yanayoendelea nchini Kenya yachukue sura mpya, hali ambayo imepelekea wakati mwingine idadi ya watu kupoteza, wengine mali kuharibiwa na vitu vingine vya aina hiyo. Rais wa Kenya Daktari William Samoei Ruto amechukua hatua za dharura mara kadhaa kuhakikisha kwamba mgogoro na mzozo ule ambao unahusisha vijana wa Gen Z pengine unamalizika kwa amani. Hata hivyo, inatajika kwamba inawezekana taratibu za kawaida zilishindikana kutokana na kwamba ya kile matokeo yaliyotokea baadaye kutokana na idadi kubwa ya watu kudhurika na kile ambacho kimetokea. Licha ya hayo, kuna mengi yanaendelea. Baada ya maandamano yale, Rais William Ruto alifikia hatua ya kulivunja baraza zima la mawaziri, na hivi karibuni mwishoni mwa juma lililopita akatangaza idadi ya mawaziri 10 wakiungana na yule mmoja wa wale ambaye alimwacha kwa mawaziri 11. Lakini kumbuka Kenya ina wizara takriban 22. Kwa hiyo ndio kusema ya kwamba waziri 11 wa awali na yule mwanza ni 12, then baada ya kumsaliwa na waziri 10 ambao hivi karibuni sasa amekamilisha idadi hiyo. Hata hivyo, mjadala mkubwa ambao hivi sasa unazungumzwa katika mawaziri 10 aliyowaongeza kutimiza idadi ya mawaziri 12, mawaziri wanne wanatoka mrengo wa vyama vya upinzani na kwa mahususi chama cha Azimio ambako kiko chini ya Rais Waziri Mkuu mstaafu Raila Amolo Odinga. Na hapo ndipo mjadala rasmi unapoanza. Unaweza ukasema ya kwamba mpinzani wake katika uchaguzi wa mwaka 2022 ni sasa amemkaribisha rasmi ofisini kwake na wanakwenda kufanya kazi kwa pamoja. Nini ambacho kitatokea? Maswali ni mengi, mjadala umekuwa mkubwa zaidi baina ya Rais William Ruto, Raila Odinga, lakini kumbuka yuko mtu mwingine anaitwa Rigathi Gachagua ambaye ni naibu rais wa Kenya. Hawana maelewano mazuri kati ya yeye pamoja na Raila Odinga, lakini pia na hata naibu rais wake William Ruto. Kumekuwa na mambo mengi sana kwenye jambo hili. Tukaona iko haja na sababu ya msingi ya kumtafuta mchambuzi kwenye masuala ya siasa, jamii na uchumi. Huyu si mwingine ni Dr. Bravious Kahyoza. Taswira ya Kenya kulikoni?
Shida kubwa sasa hivi ni maandamano ambayo yanachagiza kuiondoa serikali mamlakani na yakiwa na hoja kubwa tatu kwa kweli: matumizi makubwa ya serikali. Hoja ya pili ambao of course waliitumia kujenga hoja zao, ikiwa ya kwanza ilikuwa ni mswada wa fedha ambao walidai kwamba una kodi nyingi na haukidhi kwa kweli matakwa na mahitaji ya uchumi wao. Na jambo la tatu, wanapinga mfumo wa kisiasa kwa ujumla, wakijaribu kuonyesha kwamba Rais William Ruto na wenzake serikalini wanafanya upendeleo kuelekea maeneo ambayo yamewachagua. Nakumbuka kama ulivyojaribu kuanza kusema, tutasema baadaye kuhusu Rigathi Gachagua ambaye ni naibu wa rais. Unakumbuka alikuwa na kauli ya kwamba ni serikali ya shareholders. Sasa kwa hiyo kuna hoja ya maandamano na nataka nianze na hiyo. Duniani kwa sasa kuna changamoto kubwa sana ya serikali kudhibitiwa au kushindwa nguvu na hoja za upande mwingine. Moja,
Unamaanisha upande wa upinzani.
upinzani, lakini pili, wanaharakati ambao umeweza kuja na sura mpya sasa hivi ya wanaharakati kupitia mitandao ya kijamii. Sasa kati ya mwaka 2006 mpaka mwaka 2024 mwezi wa 5, ya jumla ya maandamano 1066, na kama tungepata rekodi vizuri za jana, una moja tunajua kwamba kuna maandamano ambayo yametokea nchini Uganda kwa 1066. Kati ya hayo asilimia 90 kwa mujibu wa Demonstration World, asilimia 90 ya maandamano hayo yanahusu sera za uchumi, za kuendesha uchumi mamboleo, wanasema sera za uliberali ambazo zinahanikiza sana juu ya kuangalia masuala ya vitu kama modo au kama njia mpya ya maendeleo. Kwa hiyo utajua nchi hizi kwa mfano zinawekeza sana kwenye miundombinu ya kiuchumi, na of course hoja inayojengwa ni kwamba baadaye uwekezaji huu utatoa matokeo makubwa kwa watu. Madhara yake ni kwamba nchi hizi zimewekeza sana kwenye hayo ambayo yametafsiriwa kama maendeleo, zimedhoofisha mno uchumi wenyewe. Uchumi wenyewe ni watu ambao wako kwenye sekta kwa mfano za kilimo, watu wako kwenye sekta za uvuvi, wako watu kwenye biashara za kawaida. Kwa hiyo kuna fedha nyingi ambazo zimetumika kwenye masuala ya aina hii, na asilimia 90 ya maandamano hayo imetokana na aina ya sera hizo duniani kote. Lakini barani Afrika ni kwamba kuna kidogo Pembe, kwa sababu kati ya mwaka 2006 mpaka sasa ni maandamano 411 makubwa na madogo katika bara hili peke yake. Nakumbuka hapo unazungumza pia sehemu kubwa sana maandamano yalianzia Arab Spring, nchi za kaskazini, na baadaye ilichukua maeneo mengi Latin America kule na Asia kwa sehemu fulani.
Na Afrika ilishuka mpaka Afrika Kusini, mpaka kote.
Hapa uko sahihi. Sasa shida kubwa kwa Afrika ni hilo moja, lakini upande wa pili ni kwamba kuna hoja pia za kisiasa ambazo si tu kwa sababu ya masuala wakati mwingine, lakini siasa zile ambazo mwana sayansi ya siasa Peter Ekeh wa Nigeria alijaribu kuzitaja kwamba baada ya ukoloni bara Afrika alikuwa na sura mbili za jamhuri. Una jamhuri ambayo ni rasmi, alafu unakuwa na jamhuri ambayo sio rasmi. Jamhuri hiyo inajibu matakwa yake, anaita primordial politics. Kwa hiyo unakuta kiongozi anakuja anatokea eneo fulani, anashughulika na siasa kuelekea maeneo hayo. Mfano mzuri wa siasa za aina hiyo kwa mfano nchi kama ya Kenya na nchi nyingi zimekuwepo. Na jambo jingine kwa bara Afrika ni kwamba mkono wa mataifa makubwa kwa maslahi ya kiuchumi, kwenye ile hoja ya kwanza ya uchumi wa kiliberali, uchumi wa kusema kiliberali, lakini uchumi unaochagizwa na maslahi ya kidunia kuliko maslahi ya uchumi za ndani, imekuwa na mkono mkubwa kwenye haya maandamano au haya mabadiliko. Mfano hivi karibuni ni kilichotokea Afrika Magharibi, una vuguvugu la wanajeshi vijana wakiamka kwa kasi na wamezipindua baadhi ya serikali, na hili huwezi kuliondoa kwenye sura nyingi za maandamano ambayo yanatokea, na baadaye tutaangalia kwa kina kidogo kuhusu Kenya kama masuala kama haya yapo ama yapo. Kwa nitaka kusema kwamba lipo tatizo kubwa la kidunia linalohusu sera hizo, na sera hizo pia zimejikita sana kwenye hoja ambayo naweza kusema kwamba zimeongeza mbinyo mkubwa kwa maisha ya watu wa kawaida, na hali halisi ya maisha yenyewe kubadilika imekuwa ngumu. Kwa Kenya, kwa sababu kidogo imefungamanishwa zaidi na chumi zilizoendelea au na uchumi wa dunia, inapata pigo kubwa. Sasa muktadha wa Kenya yenyewe, je, ni jambo jipya? Si jambo jipya kwao, kwa sababu Kenya ina matatizo makubwa mawili. Moja nililoanza kusema, mfumo wa kisiasa bila shaka unawatenga watu fulani au unajinasibisha na zile siasa za watu wa kwetu upande mmoja kabisa, vitu kama hivyo.
Maana yake ni kama za kuegemea upande mmoja, ukabila na vitu vingine kama hivyo.
Tatizo la pili ni kwamba Kenya ina tatizo kubwa la deni la taifa, na hili ni muhimu watazamaji wetu wakalichukua vizuri na wakajaribu kuendelea kujadili, na mnafanya kazi nzuri kufanya vitu kama hivi. Kenya nayo iliingia kwenye huo mtego, imewekeza vya kutosha, imekopa fedha nyingi kwenye miundombinu ya reli, barabara, kadhalika na vitu kama hivyo. Madhara yake ni kwamba deni limekuwa kubwa kwa kiwango kikubwa sana, na uwezo wa serikali kuhimili umekuwa ni mdogo, kwa sababu kwa mfano kwa miaka 4 iliyopita shilingi 100 iliyokuwa inakusanya kwa kweli ilikuwa inatumia shilingi zaidi ya 135. Kwa hiyo inakuwa na deni, inatumia zaidi ya kile ambacho inaweza kukipata. Madhara yake ni kwamba imelazimika ili kuweza kutoka pale ni ama uendelee kukopa, uendelee kudidimia zaidi, au njia ya pili umtafute mtu wa kuweza kusaidia. Na mtu wa kusaidia ni mashirika haya, kwa mfano IMF na World Bank. Lakini unaposikia nchi imekuja kushikwa mkono na IMF na World Bank, ni kama binadamu aliyeko ICU. Una njia mbili: umsaidie atoke ICU kwa gharama kubwa, au useme afe, alafu ushughulike na wengine waliobaki. Kwa Ruto alivyoingia mamlakani alikuwa na changamoto hizo mbili. Aendelee na njia ile, kwa sababu ile njia kidogo ukiendelea kukopa, kuna jinsi unaweza ukaridhisha watu kwenye maisha yao ya kila siku. Unaweza kutoa vitu, kwa mfano mzigo unaendelea kupungua, itakuwa na matokeo yake baadaye, lakini wakati huo watu wanaweza kuona kwamba hakuna shida kubwa kama kilichokuwa kinatokea kwa Rais Uhuru.
Lakini mzigo unakuwa mkubwa zaidi.
Kwa hiyo kulikuwa na hiyo, alivyokuja anajaribu kubadilisha hayo mambo, lakini kumbuka amechukua njia ya IMF, na sera za IMF mara zote zinakuja na hivi vitu vya austerity measures. Unabana sana matumizi, lakini matumizi kwa watu hawaoni matokeo, na actually wanaumia zaidi kwa sababu itabidi ongeze zaidi kodi. Kwa hiyo unakuwa na uchumi ambao una vigingi vikubwa vitatu. Moja, una kodi kubwa. Namba mbili, unakuwa na matumizi makubwa kwa sababu lazima uweze kumaintain siasa zako, na hizo siasa ni matumizi makubwa. Na tatu, una deni ambalo ni kubwa zaidi. Kwa hiyo serikali ya Rais Ruto ikajikuta ina huo mzigo. Ajenda ya kile ilichoanza nacho duniani ikaibuka kwa kiwango kikubwa. Sera zimeumiza, Mchakato wa watu kupiga kelele na kusema tunatokaje. Of course ukaanza na wapinzani, ukaanza na Raila Odinga na wenzake Azimio kama ulivyojaribu kusema, wakajaribu kuandamana mwaka 2023, watu wakapoteza maisha. Lakini kama unavyofahamu, baadaye joto likawa limepoa kidogo na likapoa, kukaja matrix zingine za kisiasa. Waziri Mkuu mstaafu Raila Odinga akataka kwenda kugombea wenyekiti wa African Union, na Rais Ruto akafikiri kwamba kuondoka kwa Raila Odinga kwenye stage ya kisiasa ndani ya nchi yake kutampa nafuu zaidi kuweza kuzicontain siasa za ndani. Kwa hiyo kuna tatizo la msingi hapo kwamba Rais Ruto pamoja na umakini wake kwenye siasa hakuzisoma siasa zake vizuri.
Unamaanisha siasa za ndani ya Kenya,
Siasa za ndani zilimshinda, au kwa makosa au kwa makosa ya makusudi au kwa kutokujua. Alichokifanya Rais Ruto
au kuna watu walimuingiza mkenge labda upande ule ambao walikuwa na support wa Raila Odinga,
inawezekana, lakini kabla ya kufika kwa Raila Odinga utaona Rais Ruto aliegemea sana siasa za mambo ya nje, akachukua hilo jukumu la kuimarket sana nje, na utaona walikuwa wanamuita rais anayesafiri. Na mpaka jana wakati hili zogo linaendelea, watu walikuwa wanamtania kwamba Gen Z wamemlazimisha rais akose safari 11 ambazo alipaswa kuwa amekwenda. Kwa hiyo akachukua siasa za ndani akaziachia hasa kwa Rigathi Gachagua na unaweza kuita waziri mkuu kiongozi Musalia Mudavadi. Kwa kufanya hivyo ametoa nafasi kubwa sana ya kwa mfano Rigathi Gachagua kuweza kujijenga, lakini wakati huo huo kumbuka kuna mambo ambayo yanatokea katikati ambayo yalisababisha mgogoro huo mkubwa. Kwa mfano kitendo cha rais kusema kwamba anataka kubana matumizi na akadhibiti matumizi fulani kwa naibu rais Rigathi Gachagua. Utafahamu kwamba mpaka usafiri wa kutumia helikopta za ndege alikuwa amezuiliwa, na wakati fulani akawa analalamika kwenye mikutano ya rais akisema, Mheshimiwa Rais, nimechelewa kwa sababu nilikuwa changamoto ya usafiri. Wakati fulani akajaribu kufanya kituko, akaenda na begi lake mwenyewe analiburuta na kamera zote zikamshika airport, wabunge wakalalamika kwamba naibu wa rais hawezi kufanya vile. Kwa hiyo kidogo ilimpa shida. Kumbuka Musalia Mudavadi anayetokea kwenye eneo la magharibi la Waluhya, ni kweli ana ufuasi, lakini ana mfumo mzuri wa kupenya kwenye siasa zao na kuweza kuwa na ushawishi mkubwa. Kwa alifanya hilo kosa la kwanza. Kosa la pili la kisiasa, as much as alikuwa anataka kutoa uchumi ICU, akajaribu kumsukuma sana Rigathi. Kumbuka Rais Ruto aliingia kwenye urais pia, moja ni sababu ya huruma ya wananchi kwa jinsi ya mambo yaliyomkuta wakati wa Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta alivyombinya sana, akawa analialia sana, ilichangia sana na watu walitegemea kwamba kwa kweli naibu rais hatapaswa kupitia kipindi kilichopitia William Ruto. Kwa kabisa.
kwa sababu huyo tayari ni darasa tosha.
Sasa ameingia, kuna mambo yameshuhudiwa. Unaona vijana wale wabunge wakiongozwa na eneo kutoka Rais Ruto, Rift Valley, akina Oscar Sudi kwa mfano, akina Murkomen kwa mfano, wakijaribu kumzodoa, unaweza kutumia Kiswahili cha hapa Dar es Salaam, wakijaribu kumzodoa makamu wa rais wazi wazi kabisa. Utaona vijana kwa mfano kutoka Central Kenya na kutokea mwenyewe, kwa mfano wakiongozwa na kiongozi wa wengi bungeni Kimani Ichung'wah, wakimshambulia wazi wazi. Lakini wakati huo huo kipenzi, kijana wake kipenzi ambayo wetu wengi walikuwa wanamuona kama ni mtu labda anamwandaa, Ndindi Nyoro ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya budget, akianza harakati za kama kutafuta urais huko mbele, na unaona anapewa nafasi kubwa ya kufanya hizo shughuli, lakini Rigathi Gachagua anaamua kurudi kwenye community yake ya Central, anajaribu kuanza kuwa mobilize. Rais anakwenda majukwani anasema hizo ni siasa za kijima, ni primitive politics, hatupaswi kurudi kule. Lakini hawa vijana wakiwa wanaendelea kufanya hivyo, wanakwenda kwenye harambee kubwa, wanakwenda makanisani wanatoa mapesa. Naibu rais analalamika kwamba hao watu wanaachiwa, wanafanya hivi, pesa hizo wanazitoa wapi? Yeye anajaribu kudhibitiwa. Hiyo ikampa nguvu, I mean ikamwondolea nguvu ndani ya serikali kwamba hawa viongozi Rigathi Gachagua na wenzake wakapata nafasi ya kutengeneza huruma kwa watu. Sasa akapata tatizo jingine. Kumbuka ni rais aliyeshinda kwa kura 200,000 na kidogo. Ushindi wake mwembamba sana. Unaweza kusema nchi ina watu wengi ambao hawaamini kwenye urais wake. Kwa hiyo rais wa aina hii anapaswa kuwa makini sana na jinsi anavyo trade kwenye siasa. Sasa kilichotokea ni kwamba ukweli ni kwamba ugomvi wake na Uhuru Kenyatta haujakwisha, au na kundi la hao wanaoamini kwamba hakupaswa kuwa rais. Kwa hiyo Rais Ruto amejikuta na mapigo makubwa mawili. Moja, ndani ya serikali ambayo inawakilishwa na makamu mwenyekiti na makamu wa rais, moja nje ambalo tayari lilikuwepo. Kwa hawa wakaungana, wana hoja pamoja ya kuweza kushughulika na huyu mtu. Na mwisho kwenye hoja ya kisiasa akashindwa akaamua kuneglect, akawacha wanasiasa kufanya siasa pia, unaweza kuzita siasa za hovyo. Kwa mfano utaangalia washauri wake wakubwa walijaribu kuwa na aina fulani ya kiburi. Utajua mshauri wake wa uchumi Dr. David Ndii, kuna watu walivyokuwa na wajibu kwenye mitandao. Ni kweli upande mmoja unajua kwamba hiki jambo lazima walifanya, lakini lazima kuna jinsi ya kuweza kushughulika na watu, na hii ikajenga aina fulani ya arrogance ndani ya serikali. Waziri wa usafirishaji Kipchumba Murkomen, ambaye tutazungumza baadaye, amemrudisha kwenye baraza la mawaziri hii leo tunavyoongea, akawa anajaribu kuonesha, na anajibu majibu aina hiyo, lakini wanajaribu kuonesha matumizi makubwa. Wanafly na mahelikopta mapya, wanavaa nguo za starehe, nguo za gharama kubwa, saa, mikanda, na rais mwenyewe unajua alikuwa anajaribu kumuonesha hata aina ya viatu anavaa. Kwa hiyo ikaonekana kwamba hata kiwango cha rushwa kimeongezeka, watu hawa wamekuwa na viburi vya kutosha na watu hawasikilizwi. Kumbuka kiwango cha umaskini kinaendelea. Kwa hiyo watu ambao waliamua kuorganize au kuanza kusema hapana, tunataka kuikataa finance bill, walikuwa na hoja nzito kwa wananchi kwamba jamani, angalia hawa watu wanavyoishi. Lakini pili, kuna mgawanyiko. Kumbuka pia naibu wake wa rais, kama unavyojaribu kusema kwamba kuna mgawanyiko, alienda mbali zaidi na kuonyesha kwamba mswada huu ni mbaya. Kwa rais anasema ni mzuri, makamu wake anasema ni mbaya. Kumbuka anayesema ni mbaya ataungwa mkono sana na watu, kwa sababu wao wanafikiri kwamba sera hizi zinawaumiza. Kwa hiyo ukajikuta katika hali hiyo. Kwa hiyo wanaharakati wa kimtandao wa digital activism ikachukua center stage. Watu wakahamasishana kupitia mitandaoni, na kwenye kufanya hivyo wakatumia njia nyingi. Labda tuwakumbushe watazamaji wetu, kiwango cha organization kilichotumiwa na wanaharakati wa Kenya kuanzisha maandamano hayo kilikuwa cha kiwango cha juu sana. Kwanza walichambua budget ile kwa lugha rahisi sana kwenye mitandao, kila mtu anaweza kuelewa, kuitafsiri.
Ambayo kila mtu anaweza kuitafsiri na
Namba mbili, walikwenda mpaka kwenye lugha mama. Kwa hiyo watu wanamtafuta mtu Mhehe, wanamtafuta Mchaga, wanamtafuta wapi, anaeleza yake kueleza.
anawasilisha jamii yake kwa lugha ile
Lakini walitumia njia za kiteknolojia za kutumia algorithm kujua ni vitu gani ambavyo vinawagusa watu ili kuamsha hisia za watu wenyewe. Wakatumia vizuri vyombo vya habari. Vyombo vya habari vikaenda maeneo mengi ya kuonesha ubovu wa ile, na actually utetezi ukawa ni mdogo sana. Kwa hiyo kwa kweli ilikuwa inatosha sana kuamsha watu na hasa hawa vijana na kusema kwamba sasa tunakwenda huko. Kumbuka daraja la wanasiasa ambalo traditionally la Raila Odinga, safari hii sasa hawaanzishi maandamano, wako nyuma, vijana wameanza tayari, wametangulia, wanategemea wanasiasa waunge mkono. Na ghafla kwa kweli matukio ya tarehe 25 na 26, taarifa nyingi zinaonyesha kwamba Rais Ruto aliponea chupuchupu kuondoshwa mamlakani. Ni ama ali underestimate kiwango au hawakufanya kazi yao vizuri, lakini ilikuwa inakuja kuwa historia mbaya ya kimapinduzi.
vizuri.
Tarehe 25 ameponapona, wasema you clinch by a whisker, kidogo sana alinusurika.
Ni kama amenusurika
Kwa baada ya hapo bila shaka tunajua kwamba kuna mambo yameendelea. Tutarudi kwa upande wa Raila, lakini niseme jambo moja ambalo tumejifunza kidogo kabla ya kwenda mbele. Wakati wa mgogoro wa mwaka 2008 ambao Tanzania tulishiriki, Rais Kikwete na hayati Mzee Mkapa walishiriki sana kutuliza masuala haya.
kwa maana ya kupata mazungumzo, kuongoza meza za mazungumzo.
Ndio kabisa, wakiongozwa na katibu mkuu mstaafu Umoja wa Mataifa Kofi Annan. Kofi Annan aliandika kitabu baada ya pale akakiita Out of the Brink, From the Brink. Alikuwa anajaribu kuonesha kwamba jinsi gani Kenya kwenda mbele itaweza kufanikiwa. Inafaa ifanywe nini? Moja, alizungumza juu ya kuwa na mfumo wa kidemokrasia madhubuti. Na mbili, alizungumza kuwa na taasisi imara ambazo zitaweza kuwafanya watu waishi ndani ya taratibu. Na kwa kweli unaliona hilo limejitokeza. Kinyume kwa mfano na maandamano mengine. Watu wamejaribu kuandamana Uganda, wafahamu jana.
Kiwango cha matumizi ya nguvu, ni kweli sio kwamba Kenya kutoa nguvu, lakini kiwango cha matumizi ya nguvu na uamuzi tu wa rais kuweza kufanya jambo lote, Rais Ruto hana huo uamuzi. Na uliona kila anapojaribu kwa mfano kusema kutumia jeshi la polisi labda tunadhibiti maandamano, wanakwenda mahakamani, mahakamani anasema hapana, hamna uwezo wa kuzuia maandamano haya.
Na hata matamko ya wakuu wa nchi Uganda na Kenya ukiangalia yalikuwa ni tofauti kabisa.
Yana tofauti mkubwa.
Hata wakati negotiation Uganda ilitoa matamko ya mapema kabisa ambayo yaliendelea kuwa na nguvu sana.
Kwa hiyo unaona umuhimu, of course kunaweza kuwa kuna mjadala kwamba ni aina hiyo demokrasia ndio tunayoitaka. Najua kuna mjadala mkubwa kwamba unahitaji kuwa na demokrasia kiwango kikubwa kwa kiwango hicho ambacho inaweza ikafikisha nchi katika mazingira. Huo ni mjadala mwingine, lakini ukweli ni kwamba unajaribu kuona jinsi ambavyo taasisi zinaweza kufanya kazi. Sisemi kwamba hakuna mapungufu, lakini mapungufu hayo bila shaka yanaweza kaangaliwa kwa huo muktadha. Sasa mwisho, kabla ya kuachia unichokoze zaidi, upo upande wa pili ambao umeanza kwa kusema juu ya Raila Odinga. Kenya imekuwa na political toolbox, unaweza kusema imekuwa na box la zana za kutumia kila mara unapoibuka mgogoro. Na zana hiyo imekuwa ni kwamba kukitokea changamoto, viongozi wa kisiasa wataungana, watazungumza, maisha yatakwenda. Sasa tukumbushane kidogo. Wakati Rais Moi alipopata wakati mgumu kwenye vuguvugu la mabadiliko ya vyama vingi mwaka 92, Raila Odinga kuelekea mwaka 97, Raila Odinga actually ni kwamba alirudi kabisa ndani ya chama cha KANU cha Rais Moi, na actually akawa katibu mkuu, nchi ikatulia, wakasonga mbele. Mwaka 2002 Rais Kibaki akashinda uchaguzi, lakini mwaka 2005 unajua kulikuwepo na kura ya maoni ambayo rais alipoteza, alitangaza vuguvugu kali, Rais Mwai Kibaki akapoteza, wakaenda kwenye uchaguzi wakiwa wamegawanyika, Raila Odinga akagombea uchaguzi, Mwai Kibaki akagombea.
Nayo ilitangaza na vuguvugu.
Na nakumbuka uchaguzi ule ulikuwa hatari sana, mgogoro ukawa mkubwa. Mwaka 2008 akina Rais Kikwete, hayati Mkapa, hayati Kofi Annan wakawaleta pamoja, Raila Odinga akawa waziri mkuu, serikali ikaenda mbele. Mwaka 2013 hawakukubaliana sana kina Raila Odinga na kupoteza uchaguzi ule, likatokea zogo fulani, tokea makelele mengi. Lakini mwaka 2017 kutokea mtikisiko fulani ambao ni kweli walienda pamoja Uhuru na Raila kwenye uchaguzi, Uhuru na Ruto kwenye uchaguzi, lakini ukweli ni kwamba walikuwa wamegawanyika pia. Baada ya uchaguzi Uhuru akamfuata Raila, wakafanya wanachokiita handshake, mambo yakatulia. Uhuru akamaliza temu yake mwaka 2022. Ruto akaapa kwamba hakuna handshake this time, we mzee tutakushinda, tutakupeleka kwenu Bondo. Sasa Raila Odinga nadhani ndio sababu kubwa ilikufanya tufanye kipindi hiki leo rasmi anakuwa sehemu ya serikali kama ulivyotaja, mwaziri wake tutajadili baadaye, wameingia ndani ya serikali. Kwa hiyo toolbox, political toolbox, ile ramani ya kutatua matatizo yao ya kisiasa imebaki vile vile kwa takriban miaka 30 iliyopita, haijabadilika. Tutajua kwa nini, tutajiuliza ni kwa nini hali hii haikubadilika. Wako wanaosema Raila Odinga amechukua uamuzi mbaya, wako wanasema amechukua uamuzi mzuri. Je, inamsaidia kiwango gani William Ruto? Inamweka katika nafasi gani? Na je, itaweza kukomesha maandamano? Nadhani huo ni mjadala ambao tunaweza kuendelea nao. Lakini kwa sasa nijaribu kusema kwamba zimekuwa wiki tatu hivi za msukosuko mkubwa, lakini wenye mafunzo mengi juu ya karata za kisiasa zinavyoweza kuwa zinachezwa kwenye siasa za Kenya, lakini ambazo bila shaka ni interesting sana ukilinganisha na nchi nyingine yote katika ukanda wetu.
Ni kurudisha nyuma wakati wa uchaguzi wa mwaka 2022. Rigathi Gachagua, nitamuingiza hapo na alionekana kutoa matamko makali sana kwenye majukwaa ya kisiasa, manake ya kampeni, na Raila alimtaja miongoni kama watu walioingia kwenye siasa za Kenya kwa bahati mbaya chini ya mgongo wa William Ruto. Na hata Ruto wakati ule umetolea mfano hapo kwamba alionekana miongoni mwa watu ambao pengine asingeweza kuwa na mazoea haya ambayo hivi sasa yanaonekana kumjumuisha watu wake wa karibu ndani ya serikali yake. Lakini baada tu ya kuingia serikalini mambo yakaanza kubadilika, na hasa baada ya Raila kutaka nafasi kubwa kwenye Umoja wa Afrika. Umetolea mfano hapa. Nini hasa pengine kilianza kuchochewa, tukianzia hapo, Kwa nini msimamo wa William Ruto ulikengeuka na mwisho wa siku akajikuta akisigana na msaidizi wake wa karibu ofisini Rigathi Gachagua na akaenda kwa Raila Odinga? Inawezekana tukipata mzizi wa huo tukajua huku kulikotokea, labda chimbuko lake lilianzia hapo.
Bila shaka kwa kweli ni swali zuri sana na linaweza kutupa uelewa mzuri wa mambo yanavyoendelea. Kwa nini kinyume na msimamo huo kwamba tutashikana tena na huyu bwana Raila, tutaweza tupeleke Bondo, Rigathi akiwa na msimamo mkali, Ruto akiwa na msimamo mkali. Kuna mambo kadhaa yametokea. Moja, kwanza Rigathi Gachagua, utajua kwamba kwa maana ya wanasiasa, sio mwanasiasa veteran, sio mwanasiasa kwenye uwezo mkubwa kwa maana hiyo ya siasa, kwa sababu kumbuka kabisa ni kweli alichokuwa anamaanisha kwamba Rigathi ameingia miaka 5 kati ya mwaka 2017 mpaka mwaka 2022.
Na ndio maana Raila alikuwa anasema kama ni mtu aliyeingia kwa bahati mbaya hivi
Kwa hiyo amekuwa mbunge wa temu moja, na ndani ya temu moja, temu ya pili anagombea unaibu rais, anapata nafasi hiyo, anakuwa naibu rais. Bahati kubwa. Sasa alifika fikaje pale? Kumbuka kwamba Rais Ruto chaguo lake kwa kweli na la watu wengi ndani ya chama chake na fraternity yake ilikuwa ni kwa Profesa Kithure Kindiki ambaye ni waziri wa mambo ya ndani hivi sasa. Na taarifa nyingi ambazo kwa kweli ni rasmi sana kwamba mpaka dakika za mwisho watu walikuwa wanajua kwamba Kithure Kindiki ndiye atakuwa, na hata kura za ndani zinaonyesha kwamba Kithure Kindiki Rigathi Gachagua alipata kura 2 peke yake kwenye caucus ya Ruto kuweza kwenda, lakini baadaye Ruto aliamua kwenda na Rigathi Gachagua na alikuwa na sababu kubwa mbili. Moja, watu wanasema ni uchaguzi mbaya, lakini kwa sababu mbili. Moja, alikuwa ana uhakika moja wa kuwapata watu wa Mount Kenya kati moja kwa moja ambao wangeweza kumback
kupitia Rigathi.
kupitia Rigathi. Namba mbili, kulikuwa na swala la fedha. Kulikuwa na msukosuko mkubwa sana kuhusu fedha zake William Ruto, zingine kuwa frozen na masuala kama hayo. Huyu ni tycoon wa aina yake na alikuwa anaweza kupata hiyo backup. Lakini tatu ni kwamba Rigathi ni organizer mzuri sana. Ni mtu ambaye anaziweza siasa za watu wa kawaida kabisa. Kwa hiyo ilikuwa ni sababu kubwa ya kumpeleka. Lakini kwa kweli pamoja kwamba amekuwa marafiki, lakini sio mtu aliyeonekana anaweza kuwa kiongozi mahiri, makini, ambaye ni measured. Na hilo linaweza kuwa limechangia kwa sehemu kubwa sana, kwa sababu wameenda kwa malengo ya pamoja, baadaye wamerealize malengo yao sio ya pamoja. Zipo taarifa kwamba Rigathi anaona kwamba William Ruto anaweza kupeleka kwanza moja, hata kwa mfano wamefika 2032 kwamba kuna watu wengine wanaweza Ruto akaamua kuwasukumia mzigo wa urais, na hasa wakiwataja wale vijana kina Ndindi Nyoro kwa mfano, na hilo limemkwaza sana.
Na wakati Rigathi naye ana tamaa ya arithi pia
Bila shaka. Lakini kumbuka wao wakati wanagombea walisema sisi ni wazee, muda wetu ukifika tutaondoka pamoja. Wote walikuwa wanasema hivyo. Lakini kama ilivyokuwa kwa Uhuru na kwa hiyo wamefika hatua Rigathi anaona kama rais anajaribu kumpiga chenga, na kwa kweli kuna vitu ambavyo vinajaribu kuonyesha kwamba ni kweli hilo hakulichukulia kihisi. Pili, Rais Ruto unaona anaanza kufanya siasa zile kama alizokuwa anasema sana, tunataka tupate umoja wa kitaifa, tuache migawanyiko. Anaanza kwenda eneo la Luo Nyanza, anaanza kwenda kwa Raila Odinga, anajaribu kusolidify ngome yake kule Luo, anajenga chama katika maeneo hayo, lakini anakuja eneo la magharibi la Waluhya. Kumbuka Waluhya ni kabila la watu wengi zaidi kwa wakiwa wa pili baada ya Wakikuyu. Anamleta Musalia Mudavadi kama waziri mkuu, unaweza kusema. Anampa Wetangula ambaye anatokea eneo hilo uspika. Amempa kijana Cleophas Malala ukatibu mkuu wa chama chake cha UDA.
kwa chama chake.
Na kulitokea zogo pale la kutaka kubadilisha katiba kwamba wawe na manaibu wa chama wawili au no, zaidi ya wawili. Manake ni kwamba Rigathi aliona hiyo kama ni hali ya kutaka kuneutralize nguvu yake, kwamba atazitawanya hizo nguvu, kwa hiyo hatakuwa na nguvu zaidi. Kwa Ruto ni kama anahama, si ahami kwa maana ya kuacha Kikuyu, lakini anajenga base zaidi kwenye eneo jingine, na hasa hilo la Waluhya wakiongozwa na Mudavadi, na anaonekana kumwamini zaidi Musalia Mudavadi bila
Ni kama kutafuta backup ya eneo la katikati, kama endapo kama idadi ya watu rasilimali watu itapotea hapo.
kabisa kabisa kabisa. Kwa hiyo hizo hesabu Rigathi Alijaribu kuziona na akaona kwamba hazimsaidii sana kwenda huko mbele, na kwa hiyo anaamua na yeye bila shaka kuanza kupambana au kuanza kutafuta jinsi kujilinda, na hiyo imekuwa na changamoto zake kwa rais, kwa hasa kutofautiana juu ya mtazamo. Tunasema tunakwenda pamoja, na unaona Rigathi anaporudi kule kwao kuanza kutafuta jinsi ya kuungwa mkono na ngome yake, rais na watu wake wanasema hizi ni siasa za ukabila, na kabisa wanamshambulia hata bila kumtaja, lakini wanasema kwamba siasa za ukabila, na yeye anasema hapana, mimi nitaendelea kujenga ngome yangu ili niweze. Actually anasema kwamba naunganisha watu wangu, lakini ukweli kwamba anajaribu kutafuta jinsi ya kujilinda, na tokea wakati huo mambo yakaanza kuharibika. Lakini kulikuwa na jambo jingine ambalo bila shaka lilichochea. Unakumbuka hapa katikati alikufa mkuu wa majeshi, na kulikuwa na maswali mengi kwamba Jenerali Francis Ogolla amefariki katika mazingira ambayo labda ni tatanishi kidogo.
Ya kutatanisha
Sasa eneo moja ni kwamba baada ya kifo cha Francis Ogolla, Rais Ruto alijaribu kuchukua hatua kali juu ya matumizi ya kwa mfano helikopta za jeshi. Kwa akapiga marufuku mtu yoyote kutokutumia helikopta za jeshi, ambayo ilimkuta Rigathi Gachagua akanyang'anywa aina hiyo ya huduma ya usafiri, na hiyo ikawa na mambo mengi ambayo kwa kweli ilionyesha kama labda anamtenga na labda anamdhalilisha, na huyu bwana nadhani akupata ustamilivu wa haraka, akaamua naye kuanza kujenga ngome yake. Lakini kumbuka wakati huo huo Raila Odinga alishaanza kusukumwa ili aende AU, na wapo baadhi ya watu kutokea Mount Kenya walikuwa hata baadhi ya wabunge wasema, jamani, kwa nini tusimpe mwanetu? Walikuwa wakisema kwamba Rais Ruto alipaswa labda kumpendekeza Uhuru Kenyatta badala ya Raila Odinga. Kwa hiyo hata kama Rigathi moja kwa moja hakutokea kusema kwamba haungani na Rais Ruto kwenye kumsukuma Raila Odinga kwenda AU, lakini ukweli ni kwamba haonekani kuungana na uamuzi huo. Kwa hiyo anaona kama lile zimwi la Raila kurudi serikalini alianza kuliona mapema kwamba hili linarudi. Je, tukishampeleka Raila Odinga AU, sio kwamba huyu mtu anakuja kwetu? Na of course akaanza kuwa anasema kwamba, unakumbuka alikuwa anachekesha watu, anasema nimeweka mitego State House, Raila akiingia tu lazima nimnase, Raila akiingia lazima nimnase.
kama imerudi,
Aya, sasa wanamuuliza kwamba mbona umenaswa wewe sasa mzee? Kwa hiyo mambo yalianza kuharibika kwa kweli wakati huo, na mpaka walifika hapo. Utaona kwamba baada ya tarehe 25 rais alikwenda akahutubia taifa upande mmoja, Rigathi Gachagua akaenda Mombasa akajaribu kumshambulia mkuu wa usalama NIS Noordin Haji kwamba amemwangusha rais, akijaribu kutoa hoja kwamba watu senior kwenye ngazi za usalama wa taifa waliondolewa wengi pale katika mabadiliko alikuwa anafanya Rais William Ruto, na wakapeleka kwenye madeski kwenye wizara, na akisema kwamba kwa hiyo akawa anadai kwamba warudi kule, na hiyo ilikuwa inakwambia kwamba tayari kulikuwa na mgawanyiko mkubwa sana ndani ya idara ya usalama ya taifa, na kwa kweli unaweza kusema hapo ndipo mambo yalipokuwa yameharibikia kabisa kati ya William Ruto na Rigathi Gachagua naibu wake, japo tofauti yake ya Uhuru na Ruto.
nataka wengine warudi kwenye idara ya usalama wa taifa
Uhuru na Ruto utajua walifika hatua ambayo walikuwa hata rais anapita bila kumpata mkono. Walau Rais Ruto hakufika wakati huo, japo ni kweli kwamba tofauti ilikuwa kubwa, lakini walijaribu ku pretend kwamba wako pamoja, ingawaje kuna baadhi ya matukio muhimu rais ambapo alikuwa anakwenda peke yake bila kuonekana kwa Rigathi Gachagua, ukiacha hizi hatua za mwanzo mbili. Lakini baadaye kama unavyoelewa ni kwamba bila shaka Rais Ruto amejaribu kutafuta jinsi ya kuweza kumrudisha pamoja, walau kwa sasa kumrudisha kwake, ili awe na stability ya kisiasa, kwa sababu bila kuwa naye mambo yake Ruto yangeendelea kuwa magumu zaidi. Unaona saizi wanajaribu kuwa pamoja. Utaona kilichotokea kwenye alivyotaja watu 11 wa kwenye awali, watu 6 wote wanatoka kwenye eneo la Mlima Kenya, eneo la Rigathi Gachagua, na ni mtu mmoja peke yake Davis Chirchir ambaye alimtangaza siku hiyo anayetokea eneo la Wakalenjin, kwake eneo la rais.
wa awali.
Na hiyo moja ilionekana kama Rigathi ameshinda, kwa sababu kumbuka alimtumia gavana wa Nyeri ambako Rigathi anatokea kabla ya rais kutaja baraza mawaziri, akamwambia kumbuka tulikupa kura za kutosha hapa Mount Kenya. Kwa tunataka nafasi 8 ambazo zilikuwa kwenye baraza la mawaziri kabla ya kulivunja zirudi kwetu. Kwa baada ya kuwataja wale sita kwenye wale wa kwanza 11, ilionekana kama Rigathi Gachagua amepata ushindi. Nafikiri kwa ni mkakati wa rais kuambia kwamba hapana, siko tayari kuingia kwenye vita na ninyi hivi sasa, na warudishia na wapo watu wa kutosha. Sasa leo of course siku hiyo rais alipaswa kuwa ametangaza mawaziri wote, lakini taarifa zinaonyesha kwamba vyama vya upinzani walikuwa hawajakubaliana
Kwa maana upande wa Azimio.
upande wa Raila, kwa sababu siku hiyo inasemekana kwamba Rais Ruto alimsubiri Raila kwa muda mrefu sana na Raila hakuweza kutokea. Kumbuka zikaibuka taarifa kwamba Raila Odinga anashawishiwa na Uhuru Kenyatta kupeleka majina ili asije na William Ruto. Kwa sababu Raila kujiunga na William Ruto, Uhuru hana backup kwenye kujaribu kutafuta jinsi ya kumshughulikia mpinzani wake ambayo ni William Ruto aliyeko mamlakani. Sasa baadaye mambo yamezungumzwa, tutarudi kwenye mgogoro wa Azimio. Utaona leo kwanza siku hiyo Rigathi Gachagua alikuwepo, na leo alikuwepo yeye na Musalia Mudavadi
Na hata juzi pia Musalia Mudavadi naye alikuwepo pia, alikuwepo ya
alikuwepo, walikuwa pamoja. Amewataja kwa kama ulivyoanza kusema kwamba Azimio wameingia rasmi serikalini, mawaziri wanne, lakini si Azimio hasa, ni ODM. Kumbuka Azimio ina ODM chama cha Raila, ina Jubilee chama cha Uhuru Kenyatta, ina DAP Kenya chama cha Eugene Wamalwa, ina Wiper Party chama cha Kalonzo Musyoka, ina NARC Kenya chama cha Martha Karua na vyama vingine vidogo. Hivyo ni vyama vikubwa. Hao wote walisema, actually walikuwa na tweet kabisa kina Martha Karua wakasema we are not boarding. Huu ni utapeli, sio siasa, hatutaki siasa hivi, afanye mambo tunayotaka, hakuna umuhimu wa serikali, umuhimu wa serikali ya kitaifa. Kwa hiyo walioingia hasa ni Odinga.
kwa Kenyatta,
Na unamleta mtu kama Ali Hassan Joho kutokea Pwani, unamleta kama mtu kama Mvurya kutokea Kilifi, naye ni mtu wa Pwani. No, Mvurya ni wa Ruto. Hassan Joho. Unamleta Mbadi kuwa waziri wa fedha. Mbadi ni ndo mwenyekiti. John Mbadi ni mwenyekiti wa chama cha ODM. Unamleta Wycliffe Oparanya kuendesha wizara ya biashara na mambo kama hayo, ambaye ni naibu kiongozi wa ODM.
Oparanya, ODM,
Una mambo mawili makubwa hapa. Moja, rais, ukiangalia ile baraza ni kama rais anawaambia Wakenya, jamani, mimi sitaongoza uchumi kwa sababu sekta zote za uchumi amewapa.
zile nyeti.
Actually amewapa mpaka nishati, sio? Amewapa ODM, amempa Raila Odinga
Na hata upande unahusika na masuala ya bahari, ya maziwa, wameleta upande wa ODM pia.
ndo Joho na anachukua hiyo wizara. Kwa anawaambia kwamba, kwa hiyo anasema sekta nyeti nimewapa ODM waendeshe uchumi.
Na madini pia ndio kwa ndio
Kwa hiyo rais ni kama anasema mambo yakiharibika hawa ndio, lakini akifanikiwa atasema ni sisi wote. Kwa kuna jambo hilo la kwanza. La pili, siasa ni maslahi. Nimetuonyesha pia kwamba siasa ni maslahi. Kwa sababu zipi? Rais amekwenda kwenye uchaguzi, ametumia resources, ana watu wake, wameshindana, wameshinda urais. Sekta muhimu anawapa watu walioshindwa urais. Kuna maswali ya msingi. Zile wizara zingine zile chepe chepe hapa tungesema Tanzania, akabaki nazo yeye. Zile muhimu amewachia upinzani. Na hapa ni jambo la kuliangalia vizuri. Utajua kwamba mgawanyiko ndani ya ODM. Kumbuka kwanza, tunakumbuka wasomaji wetu. Jana katibu mkuu wa chama cha ODM Edwin Sifuna alituma barua ya kuonyesha kwamba ODM haiendi kwenye serikali ya umoja kitaifa, na akashambuliwa na baadhi ya hardliners wanaounga mkono Raila, wakamwambia huu sio msimamo wa chama, na kweli ndivyo ilivyokuja kuwa.
kwenye serikali
Kwa hiyo kuna watu ndani ya ODM ambao walikuwa waungi mkono na mpaka sasa waungi mkono hatua hiyo, na wale waliounga mkono, kwa sababu ukimwangalia huyu John Mbadi ambaye ameteuliwa kuwa waziri wa fedha, juzi alimshambulia governor wa Siaya James Orengo, akijuzi akimshambulia vibaya sana kwa hoja ya Orengo kukataa Raila Odinga asiingie kwenye serikali, na unaona walikuwa wanasema wewe unapigania tumbo lako.
kuingia kwenye serikali.
Sasa hawa wanasiasa wameamua kuingia ndani ya serikali, wamechukua sekta ambazo ni muhimu zaidi. Swali kubwa ni kwamba kwa nini? Hoja ya kwanza ni kwamba wanataka kulinda nchi.
Kwamba nchi si kwa sababu wamejenga hoja kwamba nyie vijana mnasema sisi we are leaderless, we are faceless, we are organizationless, you are everythingless. Yani nyie ni amiba au ni nini? Kwa wanasema hatuwezi kuchukua nchi tukawapa amiba, kitu ambacho hakionekani, haiwezekani. Sisi ni nchi, we are not a failed state. Kwa hiyo wao wanajenga hoja kina Mbadi kwamba hapana, ni lazima tuingie serikalini ili tusave serikali yetu isianguke, kwa sababu wametoa mifano kwamba vijana walivyoanza haya masuala ya hatuna sura sisi, hatuna uongozi, hatuna nini Sudan. Leo hakuna Sudani, kuna majivu. Walivyofanya vile kwa Said al-Barre Somalia, leo hakuna Somalia. Kwa sema hapana, tunataka kusave nchi. Kwa unaweza kuelewa kwamba okay, wanataka kurudi huku. Na kwa nini hilo ni muhimu? Kwa sababu wana constituency, wana watu wa kutosha ambao wanaweza wakawaambia wakawasikiliza. Kwa bwana, tumpe rais muda na sisi ni sehemu ya hiyo serikali, kwa unaweza ukaliona hilo. Lakini la pili, siasa za Kenya, aliyeko kwenye kitovu anawakilisha maslahi yaliyoacha alikotoka. Kama Tanzania sio hivyo. Tanzania waziri akiteuliwa kutoka mkoa fulani, ukiteuliwa kutoka Tanga ukapelekwa serikalini, una mahusiano kidogo sana na watu wa Tanga, kiasi kwamba rais anaweza akakufukuza Tanga, akakufukuza kwenye waziri, na watu wa Tanga hawana shida.
Hawana shida.
Kenya sio hivyo. Ukimuondosha waziri anakwenda pale kulinda maslahi ya hao, na hasa hayo maslahi ambayo sio lazima yawe maslahi mazuri sana, ni hiyo tu siasa za kijima aina fulani. Kwa hiyo hao walioingia, ukiangalia maeneo yanayotoka, una Joho anatoka pwani
Maeneo ya Mombasa.
ya Mombasa, una Oparanya anatoka magharibi kwa Luhya, tutaja hawa labda watatu, una Mbadi anatoka Luo Nyanza. Kwa hiyo Ruto kwa kitundo hiki amejipa uhakika kwa kiwango kikubwa sana. Wanaweza kuendelea kufurukuta na maandamano, lakini amejipa kwa sababu hawa akienda Mombasa Joho anasema jamani, nimekuja na kipande cha mkate. Hii serikali ya nusu mkate bwana, nimeleta kipande cha mkate kwa siasa zao. Mbadi anarudi kule Luo, anamwambia jamani, tuko serikalini bwana, na tuko serikalini ndo tunaendesha sekta ya fedha. Oparanya ataenda magharibi, ataungana na Mudavadi, ataungana na Wetangula. Kwa hiyo hoja ya pili, unaona kwamba Ruto kwa kufanya hivyo atakuwa amejilinda kuhakikisha urais wake, kwa sababu hata kama Mount Kenya anakotokea Rigathi, hata kama Rigathi angetaka kuendelea kuleta mshike mshike, ni kwamba mzani wa nguvu wa kuilinda serikali kwa maana ya watu kule wanakotokea, Ruto ana sehemu kubwa sasa. Kumbuka hata ndani ya Mount Kenya
Maanake anauza nguvu yake na ile nguvu ya ODM.
ya ODM. Kwa hiyo inakuwa vigumu walau sasa hivi kumdestabilize, na hata kama mnataka uwezekano wa vyombo vya usalama, jeshi au na nini, ni vigumu sana kwa sababu hawana backup ya kutosha hivi sasa. Nguvu kubwa ya watu watakuwa upande wake, aidha ni kwa sababu wanampenda au hata kama wampendi sana, lakini kuna watu ambao wako ndani ya serikali. Nilichokuwa nasema kwa hiyo ile rule of the thumb, ile kanuni yao ya msingi ya kusolve matatizo yao ya kisiasa, Ruto ameweza kutumia kanuni ile ile ya Moi, ile ile ya Mwai Kibaki, ile ile ya Uhuru Kenyatta, na anajaribu kuitumia hivi sasa. Sasa kwa Raila inakuwaje? Mawili pia. Wako wanaosema Raila amewauza na vijana wanasema Raila amewauza. Sikubaliani sana na huu msimamo, ingawaje nafahamu kama nilivyo, kuna mtu mmoja anaitwa James Buchner Mchumi ambaye alikuja na kanuni akasema, akaita politics without romance, siasa bila mapenzi.
Mapenzi.
Sasa anachosema kwamba Buchner anasema kwamba siasa sio mapenzi hata wakati mmoja. Siasa ni maslahi. Kwa hiyo kwa watu wanaosema mwasaliti Raila wanasahau kwamba siasa, amekuwa kwenye siasa za aina hiyo, na mwisho wa miaka mingi, mwisho wa siku ni maslahi pia.
Kwa miaka mingi.
Sasa kwa sababu kuja kuona utaniuliza labda kwamba wananchi sasa wanawachapa, lakini ni maslahi. Kwa hiyo amefanya jambo lile lile, lakini kwenye hayo maslahi ana hoja, anasema nalinda, simlindi Ruto, nalinda nchi. Wale wanaosema ODM au ushawishi wa Raila umekufa wanakosea pia, kwa sababu Raila amefanya siasa hizo. Nakumbuka una level mbili za siasa. Sehemu ya kwanza Ni ya watu. Of course siasa za Kenya ni za watu, yani kwamba mtu fulani ndio watu wanamwamini kwenda. Lakini sehemu ya pili ni ya maslahi ya kieneo. Ukiangalia uchaguzi wa Raila Odinga, watu wake kwenye baraza kama nilivyosema, wanawakilisha maslahi ya wale watu. Kwa hiyo watu walau kwa maana ya mantiki za siasa zao watabaki naye kwa kiwango kikubwa. Lakini kuna uchumi. Sasa hilo sasa debate sana, lakini kuna uchumi. Kwa sababu hoja ya kawaida, kwa nini nyie mko kwenye wizara za fedha, za nishati? Kuna nini huko?
Kwa nini awapeleke huko
Kwa nini huko? Kwa hiyo kuna keki. Kwa hiyo na wao watatumia hiyo kuweza kujiorganize kwenda mbele. Rais Ruto ameshinda, nataka kusema hapa watazamaji wako, Rais Ruto ameshinda mtihani mkubwa uliokuwa unamkabili
baada ya kufanya hili?
baada ya kufanya hili. Unataka ustake, ameshinda mtihani huu. Na kwa nini ameushinda? Moja sitaeleza, nimeshalieleza. Ana sasa amegawanya ushawishi wake kwenye nchi kwa mawanda mapana. Namba mbili, inaweza pia ikawa inampa nafasi ya kushinda urais kirahisi mwaka 2020. Kwa sababu pamoja na kutaka kumtoa, walikuwa wanaamini kwamba hata wakishindwa huyu rais ni unpopular, hata shinda mwaka 2027. Lakini kumbuka amewaingiza wapinzani sasa. Kwa na sioni jinsi ambavyo Rais Ruto ataweza kubadilisha hali ya uchumi kwa miaka mpaka mwaka 2027. Kimsingi nafikiri hali ya uchumi haitabadilika, itakuwa ngumu. Kwa hiyo likely Rais Ruto atakuwa
Lakini mtego ni kwamba amewakabidhi uchumi wenyewe wapinzani
mtego ni kwamba ninyi ni sehemu
na amechukua wizara nyeti ambazo zinaweza kuchochea uchumi ama kuudidimiza.
kabisa, kwa hiyo au kudidimiza. Kwa hiyo watakapokwenda kwenye uchaguzi wa 2027, hao ODM wataka kuwa relevant, bila shaka watataka kutafuta mtu labda wa kugombea urais. Kuna njia mbili, ama wagombee. Wakitaka kugombea ni hatari sana, kwa sababu Rais Ruto atakuwa hajafanya vizuri sana. Mkienda upande wa pili hamwezi kujitetea kwamba sisi tunataka kumtoa Ruto, huyu sio rais mzuri. Mnamtoaje? Ninyi ni sehemu ya serikali na ninyi mmeshika wizara Kwa hiyo amewabox.
Nyeti
Uchaguzi wa pili ni kumuunga mkono. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa mwaka 2027 miungano ya kisiasa pia leo pia imeanza safari ya mabadiliko ya miungano. Inawezekana Kenya Kwanza isiende kama tunavyoifahamu, kwa sababu wakati huo upo uwezekano mkubwa wa Luo na wenzake kuwa upande wa Ruto. Sasa hiyo inaweza isiwe nzuri sana kwa Kikuyu. Kwa kunawezekana, na tuwaeleze pia watazamaji wako kwamba inawezekana pia kwa sababu kama Ruto atastabilize kisiasa, naona scenario ambayo haendi kwenye uchaguzi akiwa na Rigathi Gachagua. Sasa kitendo cha kama naibu rais, lakini sioni pia akienda nje ya Mount Kenya, kwa maana ya Mount Kenya kwa upande mkubwa, kwa sababu Mount Kenya ina sehemu mbili, ina magharibi wale wanaojiita Wakikuyu wenyewe, alafu ina mashariki kule kwenye Wameru na kule Tharaka Nithi.
kama naibu rais
Uko uwezekano wa kwenda kutafuta mgombea kule ili awe na nusu moja kwa moja ya Wakikuyu tayari au ya Mount Kenya.
unapunguza idadi kura kama endapo Gachagua atakuwa na ndoto ya kuwa ya kugombea
Kama Gachagua, kama Gachagua atataka kwenda na matrix mpya, kwa maana hiyo atakwenda na Kalonzo Musyoka labda, kwa sababu Kalonzo amesema kwamba hawezi kuingia, anasema kwamba tuwaunge Gen Z mkono. Kwa hiyo in any case kama wataamua kwamba Rigathi sasa, kwa sababu Ruto nadhani labda sijui kama anaweza kumanage, lakini akifika hapo wakati huo akasema hapana, atuende pamoja, Rigathi anaweza kaamua kwenda na Kalonzo Musyoka, na Kalonzo Musyoka maana yake una Wakamba na Wakikuyu kwa sehemu. Kumbuka na Wakamba sio wote, kwa sababu Alfred Mutua ambaye amekuwa mpinzani mkubwa kwenye eneo la Machakos kule kwa Wakamba, amekuwa mpinzani mkubwa sana wa Kalonzo. Ruto sasa hivi alichofanya amemrudisha ili kuhakikisha kama sasa serikali.
kama sehemu ya serikali yake.
Kwa hiyo Wakamba wako serikalini pia. Kwa hiyo hoja ya kwamba Wakamba watakwenda na Wakikuyu ametapanya kwa kiwango kikubwa sana. Na hiyo mimi naona kama inampa nafasi kubwa. Whether anaamua kwenda na Rigathi, upinzani watakuwa hawana hoja ya msingi sana, au anaamua kwenda na mtu tofauti, Rigathi anaamua kwenda na wapinzani. Kumtoa, walikuwa wanaamini kwamba hata wakishindwa huyu rais ni unpopular, hata shinda mwaka 2027. Lakini kumbuka amewaingiza wapinzani sasa. Kwa na sioni jinsi ambavyo Rais Ruto ataweza kubadilisha hali ya uchumi kwa miaka mpaka mwaka 2027. Kimsingi nafikiri hali ya uchumi haitabadilika, itakuwa ngumu. Kwa hiyo likely Rais atakwenda
Lakini mtego ni kwamba amewakabidhi uchumi wenyewe wapinzani
mtego ni kwamba ninyi ni sehemu
na amechukua wizara nyeti ambazo zinaweza kuchochea uchumi ama kuudidimiza.
kabisa, kwa hiyo au kudidimiza. Kwa hiyo watakapokwenda kwenye uchaguzi wa 2027, hawa ODM wataka kuwa relevant, bila shaka watataka kutafuta mtu labda wa kugombea urais. Kuna njia mbili, ama wagombee. Wakitaka kugombea ni hatari sana, kwa sababu Rais Ruto atakuwa hajafanya vizuri sana.
Mkienda upande wa pili hamwezi kujitetea kwamba sisi tunataka kumtoa Ruto, huyu sio rais mzuri. Mnamtoaje? Ninyi ni sehemu ya serikali na ninyi mmeshika wizara.
Nyeti.
Kwa hiyo amewabox. Uchaguzi wa pili ni kumuunga mkono. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa mwaka 2027 miungano ya kisiasa pia leo pia imeanza safari ya mabadiliko ya miungano. Inawezekana Kenya Kwanza isiende kama tunavyoifahamu, kwa sababu wakati huo upo uwezekano mkubwa wa Luo na wenzake kuwa upande wa Ruto. Sasa hiyo inaweza isiwe nzuri sana kwa Kikuyu, kwa kunawezekana, na tuwaeleze pia watazamaji wako kwamba inawezekana pia kwa sababu kama Ruto atastabilize kisiasa, naona scenario ambayo Gachagua sasa kitendo cha kama naibu rais, lakini sioni pia akienda nje ya Mount Kenya, kwa maana ya Mount Kenya kwa upande mkubwa, kwa sababu Mount Kenya ina sehemu mbili, ina magharibi wale wanaojiita Wakikuyu wenyewe, alafu ina mashariki kule kwenye Wameru na kule Tharaka Nithi.
Kama naibu rais
Uko uwezekano wa kwenda kutafuta mgombea kule ili awe na nusu moja kwa moja ya Wakikuyu tayari au ya Mount Kenya.
unapunguza idadi kura kama endapo Gachagua atakuwa na ndoto ya kuwa ya ugombea
Kama Gachagua, kama Gachagua atataka kwenda na matrix mpya, kwa maana hiyo atakwenda na Kalonzo Musyoka labda, kwa sababu Kalonzo amesema kwamba hawezi kuingia, anasema kwamba tuwaunge Gen Z mkono. Kwa hiyo in any case kama wataamua kwamba Rigathi sasa, kwa sababu Ruto nadhani labda sijui kama anaweza kumanage, lakini akifika hapo wakati huo akasema hapana, atuende pamoja, Rigathi anaweza kaamua kwenda na Kalonzo Musyoka, na Kalonzo Musyoka maana yake una Wakamba na Wakikuyu kwa sehemu. Kumbuka na Wakamba sio wote, kwa sababu Alfred Mutua ambaye amekuwa mpinzani mkubwa kwenye eneo la Machakos kule kwa Wakamba, amekuwa mpinzani mkubwa sana wa Kalonzo. Ruto sasa hivi alichofanya amemrudisha ili kuhakikisha kama sehemu ya serikali.
kama sehemu ya serikali yake.
Kwa hiyo Wakamba wako serikalini pia. Kwa hiyo hoja ya kwamba Wakamba watakwenda na Kikuyu ameitapanya kwa kiwango kikubwa sana, na hiyo mimi naona kama inampa nafasi kubwa, whether anaamua kwenda na Rigathi, wapinzani watakuwa hawana hoja ya msingi sana, au anaamua kwenda na mtu tofauti, Rigathi anaamua kwenda na wapinzani, bado itakuwa kwa leo ni kama anajaribu kuhakikisha kwamba safari yake ya kushinda tena urais mwaka kama ilivyotokea kwa Kibaki baada ya yale matatizo makubwa. Kwa hiyo unajaribu kuliona hilo linatokea, na bila shaka baada ya kama mambo yatastabilize ndani ya wiki mbili tatu au mwezi, hayatapoa kwa haraka sana. Na akapata bahati ya Ruto kuwashawishi viongozi wa Afrika wakamchagua Raila Odinga kuwa mwenyekiti wa EU. Bila shaka sentiments za watu wa magharibi za Luo Nyanza na pia watu wa magharibi na constituency ya Raila Odinga kwa ujumla wake itakuwa imeridhika sana. Mmoja wako serikalini, halafu wamemtuma mzee wao AU. Kwa itakuwa ni rahisi sana kwa kweli kwa pamoja. Akina Uhuru inawaacha wapi? Kwa sababu niliona mtu mmoja, mchambuzi mmoja anasema Uhuru naye ana watu wake ndani ya baraza la mawaziri. Sikubaliani na hilo. Hakuna mtu hata mmoja unayemuona kwamba hii ni sura ya labda kama anasema kwa maana ya watu wanaotoka Mount Kenya, lakini hiyo itamweka katika wakati mgumu, kwa sababu kumbuka magazeti ya juzi makubwa, The Standard nadhani na Daily Nation ilijaribu kuonesha kwamba Uhuru Kenyatta ana plot njia ya kumuondosha Ruto mamlakani ili amlete mdogo wake Muhoho Kenyatta kuchukua nafasi au aende na Kalonzo au mtu mwingine. Hiyo itakuwa imewacha katika mazingira magumu sana, kwa sababu ushawishi wao. Ruto atakabiliana na changamoto kubwa mbili kubwa. Moja ni hao aliowarudisha. Unajua kuna kelele kubwa za kumrudisha mtu kama Aden Duale, amerudisha Murkomen ambaye watu walikuwa kwa kweli leo vibaya sana kabisa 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 kabisa.
Wanampiga mawe kweli kweli, mawe hata kabla ya kuvunjwa kwa baraza la mawaziri.
Mitandao imechafuka vibaya sana kwamba watu wanasema hivi, wewe mzee unaumwa nini? Mbona kichwa chako hakielewi? Yaani watu wote wanaita Murkomen. Lakini nataka kuambia ni kwamba Ruto hakuwa na chaguzi, hakuwa na uchaguzi kwa kweli kwa kiwango hicho. Hawa ni watu wameacha ubunge kama ambavyo John Mbadi. Jambo jingine kwamba watazamaji wetu wengi wanafahamu kwamba Kenya wabunge, mawaziri si wabunge.
Mausuli sio wabunge
Kwa hiyo wabunge aliwateua leo, kwa mfano Wandayi Opiyo ambaye ni kiongozi wa wachache bungeni, ni mbunge, kwa hiyo atapaswa kujiuzuru ubunge. Alafu John Mbadi ni mwenyekiti wa ODM, ni mbunge wa kuteuliwa, atapaswa naye kuondoka kwenye ubunge. Kwa hiyo kutakuwa na uchaguzi wa mdogo. Kumbuka kwamba nilikuwa namsema Kipchumba. Kipchumba aliacha usenate ili ateuliwe kwa waziri.
ili aingie kwenye baraza la mawaziri.
Aden Duale aliacha ubunge ili aende kwenye baraza la mawaziri. Alice Wahome ambaye ni waziri wa ardhi aliacha ubunge ili aende kwenye kwa Kipchumba. Pamoja na hizo kelele zote watu wanasema aliacha usenate aende kwenye baraza la mawaziri, lakini kumbuka amechangia sana. Wanaokumbuka wakati wa BBI pale kwenye mkutano wa Bomas, Ni Kipchumba Murkomen aliyesimama kumtetea rais ambaye alikuwa naibu rais wakati William Ruto. Alikuwa anazomewa na ukumbi mzima. Uhuru Kenyatta na Raila Odinga wamekaa wote kama tulivyokaa hivi, wanacheka nani anazomewa, lakini alikuwa Kipchumba Murkomen aliyeamka kumtetea rais. Kwa Rais Ruto hakuwa na kimsingi unachojifunza kutoka kwa Rais Ruto, Rais Ruto yuko tayari kufa na watu wake.
Wale ambao ameanza nao kuanzia
Kama kuna mtu mmoja mwanasiasa ambaye ana ngozi ngumu ya kuwalinda marafiki zake ni William Ruto. Kwanza kabla ya hili zogo utafahamu kwamba watu wake wengi aliopigana nao walioshambuliwa na Uhuru Kenyatta wakati ule aliingia nao serikalini. Amepata balaa la kisiasa. Gen Z wanasema tuwataki watu, anakuwa na guts za kuwarudisha. Nakumbuka anasema kwamba of course logic yake ni hiyo kwamba hawa watu wamejiuzuru, wameamua kuja na mimi serikalini, kwa lazima nitafute sarakasi zozote za kuhakikisha narudi. Kwa kama kuna mwanasiasa anaweza yani akawa tayari kupigwa risasi kwa ajili ya wenzao, una mwanasiasa aina Ruto, ingawaje anasemekana kwamba kwenye historia ya siasa zake amekuwa mwanasiasa wa aina hiyo, kinyume na Raila Odinga ambayo wanasema kwamba amekuwa na watu alafu ni rais kwa damu. Kwa ujumla ni kwamba atapata hiyo changamoto ya aliyowarudisha, na vijana watajaribu kuhamasika zaidi, lakini na wale, mimi kwa kweli ni mmoja wa watu, haya ni maoni yangu, nafahamu sio maoni ambayo yanapendeza sana Watanzania.
warudisha.
Scientifically, uchambuzi wa kina, na hapa sio uchambuzi kwa maana analysis, interpretation analysis inaniambia kwamba haya sio maandamano tu ambayo yanatokana na vijana tu wa Kenya. Haya maandamano yako organized vizuri sana, yana wafanyabiashara na wapinzani wa Ruto wakubwa ndani ya nchi yake, na yana mizizi pia kutokea nje ya nchi. Najua haya sio maoni ambayo watu wanayapenda.
Hili ni swali ambalo nitaka nikuulize kwamba maandamano yalikuwa yanahusisha vijana wa Gen Z. Na hapa katikati baada ya kuwa na kikao cha siri ambacho kiliachiwa picha kutoka Ikulu za Raila Odinga, Rigathi Gachagua, Musalia Mudavadi na Rais Ruto na wengine, na watu wakasema inawezekana sasa kikao hichi kilija kutoka na majibu mengine. Kilichofuata baada ya pale ni kuvunjwa baraza la mawaziri na haya ambayo tunayajadili wakati huu. Lakini kabla ya pale, wale pia siku iliyokuja kufuata walitoka mbele ya wanahabari na kauli ambayo ilitolewa na Raila Odinga ni kana kwamba alikuwa anajaribu kupoza watu kwamba tumwache rais atimize majukumu yake na nini, haya mambo yatazungumzika na mambo mengine yataisha. Mjadala uliokuwa miongoni mwa wengi, vijana hawa walikuwa wanajitambulisha kwamba hawana mlengo wowote wa kisiasa.
Wa kisiasa ndio.
Vijana hawa wengi wao walikuwa wanasema ni graduates, wamekaa muda mrefu, yani ni kundi ambalo ni unpopular kabisa, halina sauti kwenye sehemu yoyote, sio upande wa serikali, sio upande wa upinzani. Kitendo cha Raila Odinga kutoka front, na watu wakasema kama endapo Gen Z watamsikiliza Raila Odinga au wakapoa tu moja kwa moja, maanake itaonekana automatically wamemsikiliza Raila Odinga. Kuna message gani ambayo tunaipata sisi ambao tunafuatilia jambo hili? Hata nyinyi pia wachambuzi mnapata message gani kwamba ni kweli hawa vijana walikuwa hawana upande wowote, ama nyuma yao kulikuwa na watu ambao wame coordinate jambo hili, ndio maana tukaliona kwenye taswira hiyo ambayo tunalitazama. Na kama ndivyo, kama jibu ni ndio, maana yake Ruto anafanyaje sasa wakati wanao wanajumulisha Odinga kwenye serikali? Maana yake kwamba niko na mtu ambaye kumbe wakati mwingine anaweza kuja kwa taswira nyingine na kuja kunimaliza kiasi.
Kuna watu wanapenda sana kwa mfano kwenye mijadala kutumia hisia. Ni bahati mbaya tunaweza kutumia hisia. Ukitumia hisia sana, na kwa sababu watu wanapenda mabadiliko. Kwa mfano moja ya uhusiano wa mambo yanaendelea Kenya Tanzania ni kwamba mambo yanatokea Nairobi ni kama yanatokea Dar es Salaam. Watu wako attached sana. Ukiingia kwenye WhatsApp, ukiingia kwenye kwa watu na watu kabisa ndo kabisa kabisa tuko tumefungamana kwa kiwango kikubwa.
Na mjadala umekuwa mkubwa sana. Ukienda X huko ni kama Tanzania imejivisha Ukenya hivi.
Na kwa mazingira, kwa mfano siasa hapa nchini, mapambano ya kubadilisha katiba, hali yetu ya kidemokrasia, watu wanapenda sana kuona mambo yanayotokea Kenya yanatokea Tanzania. Lakini kuna mambo lazima uyaweke kwenye muktadha. Kwa kweli mimi binafsi kwa mfano nimekuwa nikistudy sana jinsi migogoro ya kumanage siasa kwenye nchi hizi inatokea. Kuna ushahidi wa kutosha kwamba as much as vijana walikuwa wanasema sisi ni faceless, sisi si hatuna nani, si hatuna, si kweli. Kuna intricacies nyingi nyuma ya pazia za kisiasa ndani ya nchi yao, na kuna aina ya siasa za kidunia, sikulisema ile mwanzo, ambazo zimeinfluence Maandamano haya. Kumbuka Rais Ruto amejipeleka sana magharibi
Na nikukumbusha tu ni kwamba juzi nafikiri kuna baadhi ya Wakenya wameenda kuandamana kwenye ofisi za IMF.
ya IMF.
Ni kama wanaunga mkono kinachofanyika ndani
Ni kabisa. Kumbuka Ruto ameelekea sana magharibi, ameelekea Marekani na washirika wake. Uhuru Kenyatta alikuwa kote kote, lakini utajua kwamba nchi za mashariki hasa China na Urusi for that matter hawakuona shida sana, lakini Uhuru ni kama Ruto ni kama ameelekea kabisa. Na ukiangalia kilichotokea Afrika Magharibi kinavyojaribu kuakisiwa kwenye siasa za Urusi, kwa sababu mgawanyiko wa kisiasa za dunia kwa maana ya pande mbili za Urusi na Urusi, China na Marekani na wenzake, unaweza kujua pia kwamba hata kama sio moja kwa moja kuna mwingiliano mkubwa wa maslahi. Kwa hiyo kuna hilo huwezi kuliondosha, na basi ukapata backup ya ndani, unaona mchakato unavyokwenda. Lakini swala la kwanza, pamoja na mimi kuwa na shida na aina ya demokrasia, mimi siamini kwenye aina ya demokrasia. Demokrasia ambayo tunaamua kwamba, kwa sababu Kenya wameshapambana, wamekufa, wakawa na katiba. Unajua ukijaribu kusema hii ni njia sahihi, kwa mfano ikiwa ni Tanzania kusema hii ndio njia sahihi, unajua unachokuwa unasema ya mapambano, unajua unachosema, unakuwa unasema Tanzania hatuhitaji mabadiliko ya katiba, kwa sababu wale ambao hawataki katiba Tanzania watasema kama ni katiba bora, mbona hawa jamaa wana katiba bora, imewasaidia nini?
ya mapambano.
Ukweli ni kwamba Kenya wamepambana, wamekufa, wamepoteza maisha, wamekuwa na katiba, wana mifumo. Mnapokuwa na mifumo, hatua inayofuata ya ustaarabu, ya political civilization na political culture ni kwamba mnapokuwa mmetoka kwenye hatua hiyo, mna miundombinu na misingi ya kutatua matatizo yenu kupitia institutions. Kwa ndio tofauti kati yetu na nchi zinazoendelea. Hizi nchi tunazosema zina demokrasia, Marekani waliuana, walishughulikiana, wakawa na mfumo. Nchi yote chagua yote, mapinduzi ya Ufaransa, mapinduzi ya karne ya 16 ya
Kwa hiyo tofauti unakuwepo kwenye mifumo yenyewe.
Baada ya hapo mnakuwa na mifumo, mshakuwa na mifumo, mnaanza kutumia mifumo kupambana. Kumbuka lakini una demokrasia. Demokrasia watu wanaweza chini, mapambano ya kubadilisha katiba, hali yetu ya kidemokrasia. Watu wanapenda sana kuona mambo yanatokea Kenya, yanatokea Tanzania. Lakini kuna mambo lazima uyaweke kwenye muktadha. Kwa kweli mimi binafsi kwa mfano nimekuwa nikistudy sana jinsi migogoro ya kumanage siasa kwenye nchi hizi inatokea. Kuna ushahidi wa kutosha kwamba as much as vijana walikuwa wanasema sisi ni faceless, sisi sijui hatuna nani, sijui hatuna, si kweli. Kuna intricacies nyingi nyuma ya pazia za kisiasa ndani ya nchi yao, na kuna aina ya siasa za kidunia, sikulisema ili mwanzo, ambazo zimeinfluence maandamano haya. Kumbuka Rais Ruto amejipeleka sana magharibi
Kumbusha tu ni kwamba juzi nafikiri kuna baadhi ya Wakenya wameenda kuandamana kwenye ofisi za IMF.
ya IMF.
Ni kama wanaunga mkono kinachofanyika ndani
Ni kabisa. Kumbuka Ruto ameelekea sana magharibi, ameelekea Marekani na washirika wake. Uhuru Kenyatta alikuwa kote kote, lakini utajua kwamba nchi za mashariki hasa China na Urusi for that matter hawakuona shida sana, lakini Uhuru ni kama Ruto ni kama ameelekea kabisa. Na ukiangalia kilichotokea Afrika Magharibi kinavyojaribu kuwa siasa za Urusi, kwa sababu mgawanyiko wa kisiasa za dunia pande mbili za Urusi na Urusi, China na Marekani na wenzake, unaweza kujua pia kwamba hata kama sio moja kwa moja kuna mwingiliano mkubwa wa maslahi. Kwa hiyo kuna hilo huwezi kuliondosha, na basi ukapata backup ya ndani, unaona mchakato unavyokwenda. Lakini swala la kwanza, pamoja na mimi kuwa na shida na aina ya demokrasia, mimi siamini kwenye aina ya demokrasia. Demokrasia ambayo tunaamua kwamba, kwa sababu Kenya wameshapambana, wamekufa, wakawa na katiba. Unajua ukijaribu kusema hii ni njia sahihi, kwa mfano ikiwa ni Tanzania kusema hii ndio njia sahihi, unajua unachokuwa unasema ya mapambano, unajua unachosema, unakuwa unasema Tanzania hatuhitaji mabadiliko ya katiba, kwa sababu wale ambao hawataki katiba Tanzania watasema kama ni katiba bora, mbona hawa jamaa wana katiba bora, imewasaidia nini?
ya mapambano.
Ukweli ni kwamba Kenya wamepambana, wamekufa, wamepoteza maisha, wamekuwa na katiba, wana mifumo. Mnapokuwa na mifumo, hatua inayofuata ya ustaarabu, ya political civilization na political culture ni kwamba mnapokuwa mmetoka kwenye hatua hiyo, mna miundombinu na misingi ya kutatua matatizo yenu kupitia institutions. Kwa ndio Ndio tofauti kati yetu na nchi zilizoendelea. Hizi nchi tunazosema zina demokrasia, Marekani waliuana, walishughulikiana, wakawa na mfumo. Nchi yote chagua yote, mapinduzi ya Ufaransa, mapinduzi ya karne ya 16
Kwa hiyo tofauti unakuwepo kwenye mifumo
Baada ya hapo mnakuwa na mifumo. Mkishakuwa na mifumo, mnaanza kutumia mifumo kupambana. Kumbuka lakini una demokrasia. Demokrasia watu wanaweza kwenye demokrasia kwenda kupiga kura hii tulionayo, watu wanaweza kuamua kwenda kwenye debe wakapigia jambazi kura, akishinda huyo ndo ameshinda. Ukitaka kumtoa hoja yangu hapa ni kwamba utabidi utumie utaratibu ule ule ili ushughulike naye mwaka 2010 wa kikatiba.
wa kikatiba
Kwa hiyo huwezi kusema tunataka kumuondoa William Ruto na ukatumia njia wanazojaribu kuzitumia ukasema hiyo ni demokrasia. Marekani walifanya uchaguzi, sasa kwa uchaguzi mwaka 2016, watu wengi wakasema wamemchagua Trump, sio mtu mwenye maadili mazuri na nini, lakini waliishi naye miaka 4, wakaenda kwenye kura wakamshinda. Sasa hivi anarudi, anaweza akashinda uchaguzi. Kwa hiyo sikubaliani na hiyo njia kwa kweli, natofautiana sana na watu wanasema kwamba haya mambo lazima yawe vile, lakini hatuwezi kuwanyang'anya haki hii hawa vijana na hatuwezi kuwanyang'anya pongezi hizi hawa vijana. Mambo waliyoyafanya Gen Z wamebadilisha kabisa siasa za Kenya. Siasa za Kenya zitakuwa kama zilivyokuwa. Mambo ambayo rais anaweza akaamua kuteua tu watu hovyo hovyo. Rais akasema mimi nataka na kikawa. Rais akaenda akateka bunge, akawa tu na watu wake akawaagiza bungeni. Kwa mfano hapa atapata changamoto kubwa sana kuwapitisha wale, haitakuwa kazi rahisi. Kwa sababu wabunge wameaibika, wamepitisha, watu walisema tutaki mswada, wameupitisha, rais amekuja akaufuta, manake amewagonga wabunge. Kwa hiyo wamejitahidi kufanya hilo. Lakini unaona wanaunganika bila kujali, of course kuna eneo kubwa sana linaloendesha maandamano haya, watu wengi wanatokea eneo fulani, lakini kuna mambo yanaunganisha watu. Kwa wameweza kufanikiwa kwenye hilo. La tatu, kwa kweli walivyotumia mitandao ya kijamii.
Kuhaipa jambo lenyewe.
Kwa sababu kuna watu wanaongelea leo, wanaangalia iliyotokea tarehe 25. Kabla ya hapo mimi nimefanya ufuatiliaji mkubwa sana. Kulikuwa na discussions za issues kwenye mitandao ya kijamii kuliko wakati mwingine wote. Watu wamejadili kuhusu uchumi wao, nyuma, mbele, katikati, chini, juu. Wamefanya hiyo kutumia platform zote na waadabisha viongozi wao kutumia mitandao. Kwa hiyo na pia mshtuko ambao serikali hupata. Kwa hiyo inaonyesha kwamba inatuonyesha kwamba actually kama nilivyokuambia kwamba Ruto ameshinda by whisker. Wangeweza pia kumuondoa mamlakani. Kwa hiyo unaweza kusema hawa vijana walao kwa kweli wamefanya jambo kubwa sana kwenye historia ya nchi yao na kwenye historia ya bara letu, kwenye historia ya bara Afrika kwa kiwango kikubwa na duniani. Ni alama inaonyesha. Kwa hiyo tuweze kuliondoa. Ni sasa unasema kwenda mbele, Raila ambaye amekuwa alama, nilisema mwanzo, ambaye amekuwa alama haya, ambacho natofautiana nao ni kwamba wanasheria wana kitu wanakiita informal constitutions, yani kuna katiba ambazo sio formal, na hizo katiba ambazo sio formal, sio rasmi, zinaweza kuja kwa sura nyingi. Zinaweza kaja kwa njia ya mtu kama wewe. Kwa viongozi kama Raila, ana karisma ya kutosha, na ushawishi wa kutosha, yule ni katiba in himself. Kwa hiyo hautategemea kwa kweli, hata kama kuna hayo masuala tunayosema, operate kwenye mazingira kama ya ambao hawa wanasema wanajaribu kuoperate, kwa sababu mimi pia siamini kama wanaoperate wenyewe. Kwa hiyo una hiyo hali kwamba pamoja na kusema hivyo, kuna changamoto hiyo kwamba huyu Raila ambaye amejitambulisha kama statesman Afrika na duniani, anaweza kuwa tayari kuacha nchi, kwa sababu huna uhakika kama utamuondosha Ruto au serikali kwa staili wanayotaka, hautaipata Somalia nyingine. Huna uhakika huo, huna uhakika kama hutaipata Sudani nyingine. Kwa haliwezi kuwa jambo ambalo Raila labda angependa kujishirikisha nayo, na hasa katika wakati ambao anataka kwenda kwa mfano labda kwa swala kama ya AU. Lakini pia linatuonesha kwamba watu wanaweza kuamua kusukuma serikali nje ya uga wa kisiasa. Na hili labda ni funzo kwamba Watanzania nao wanaweza kusema hawa wanasiasa hawa hawabebi maslahi yetu, na wakawa a formidable force.
Tuachane, tupite njia hii ya nao.
Ndicho walichokionyesha kwamba yani kwamba wewe Raila unaweza usiwe chochote na tukaamua lolote, kwa sababu Raila ameingia serikalini leo, amepata bahati kwa sababu ya vijana hawa kwa sababu bila hii Bila hii hakuna jinsi Isingekuwa rahisi kwamba wakubali tu wakina Ruto kuweza kuwaingiza.
Pengine isingetokea hii.
Kwa hiyo vijana wa Kenya wamesema, au wananchi wa Kenya kwa kweli kwa ujumla, kumbuka vijana ni kiwakilishi. Lakini hawa vijana kumbuka ni kama ulivyoanza kusema, wametoka mashuleni, wana degree zao, wameenda shule, hawana ajira, maisha ni magumu. Kwa hiyo unamwona kijana lakini huku nyuma anawakilisha maslahi ya baba na mama zao, shangazi zao, mjomba. Kwa hao walikuwa ni sura ya nchi. Anajua kwao hawajapata chakula jana, hao watu wote wako nyuma yao. Kwa hiyo unajifunza hapa ni kwa wana kuamua kubadilisha mustakabali wa nchi pale wanapoona vyama vya siasa. Na pamoja na yote niliyosema, ukweli ni kwamba, au tunaendelea kujifunza, sio kwamba ni mambo mapya. Nilivyosema kwamba ile James Buchanan anavyosema kwamba politics without romance, siasa bila mapenzi, kwamba watu wanapokuwa kwenye utawala, whether ni wapinzani au ni watawala, maslahi yao yanafanana. Kwa hiyo maslahi ya wapinzani kina Raila Odinga na maslahi ya wanaotawala sasa kina Ruto ni ya pamoja. Na walikuwa wanaona hatari kwamba hawa vijana wakiamua kufika huko wanakotaka kufika, sio maslahi ya Ruto yataharibika, ni maslahi pia ya wapinzani ambao wana own biashara, wana. Kwa hiyo maslahi ya watawala muda wote, na hapa mnapokuwa mnasema watawala ni muhimu kuwa makini. Inawezekana watawala sio wakati huo wanaendesha, lakini hata watu walioko nje ya kuongoza ni aina fulani ya sehemu, hasa maslahi yao ya msingi yanapokuwa yanaguswa. Kwa hiyo kwenda mbele bila shaka, kwa sababu kwa miaka hivi karibuni imekuwa mara ya pili Raila Odinga alisema, walionekana kwamba aliwaacha Solemba mwaka 2018, ni kama amewaacha Solemba hivi sasa, atapata backlash kubwa. Lakini sasa bila shaka, pamoja kwamba nimesema kwamba ODM haitakufa, lakini kuna new force kwa maana ya opposition, kuna njia mpya ya upinzani itaibuka kwenda mbele
Ambayo inaweza kaja kwa challenge serikali
kwa kiwango kikubwa sana. As much as nasema kwamba Ruto amejiwekea nafasi nzuri, lakini inawezekana upinzani usiwe kwa sura hiyo ya tuliyokuwa tumezoea ya vyama, na hasa vyama. Kumbuka Kenya kwa mfano, vyama sio jambo la msingi sana, lakini kwa maana ya Raila Odinga, Ruto na wenzake, inawezekana kuna sura mpya sasa ya upinzani na kwenda mbele. Bila shaka hilo litaamua hatima. Na mwisho kabisa kwa nukta hiyo ni kwamba kama nilivyosema, Ruto ameweza kuscore, lakini nitumie hii lugha, it is not a passing cloud, sio wingu linalopita. Kiwingu atakaa nacho kwa muda kidogo kabla ya mambo kuseto, na maana yake itaathiri jinsi anavyoendesha serikali, itaathiri mipango yake ya kiuchumi, na kitaleta shida pia hata ndani kwake, ndani kwa maana ya chama chake cha UDA, kwa sababu kumbuka, anapowaleta hao watu walikuwa na mtazamo tofauti wa ilani, waliamini kwenye vitu vingine, aliamini kwenye bottom up, wao hawakuamini kwenye masuala hayo. Wale waliobuni, waliofikiria kuhusu mkakati wake wa bottom up ndani, wale wasomi ambao walitengeneza hiyo, nafahamu kwamba wapo wengi ambao ni hardliners wenye misimamo mikali ambao hawakubaliani na uamuzi huu wa Ruto kuwaingiza hawa jamaa. Kwa hiyo atakuwa na wakati mgumu pia kujenga nyumba yake na kuleta pamoja, lakini ikimshinda bila shaka anaweza kuiachia, ana backup upande wa pili na kuja na formation mpya, na hivyo pia atakuwa pia amekatisha watu tamaa ambao waliamini kwamba Ruto sasa anaamini kwenye vyama, anaamini kwenye vyama strong.
ana backup ya.
Itakuwa bahati mbaya kwamba UDA inaweza kuwa ni safari yake kufika mwisho, lakini kuvuka kiunzi hicho bila shaka ataibuka kuwa mmoja wa wanasiasa mahiri, kwa sababu tunajua Mwai Kibaki alipata ghasia za aina hiyo, lakini baadaye aliweza kuwa rais mmoja wa rais wazuri katika historia ya nchi yao.
Unaliona bunge likikataa baadhi ya wateule hao?
Kwa kweli ni vigumu kuamini kwamba bunge litawapitisha kama ilivyo. Hadi ndo mtihani mkubwa pia. Umeuliza swali zuri. Tutaona sarakasi kubwa, na kwa kweli mtu anayetaka kufuatilia vizuri siasa za Kenya na kuona kwa kiwango ambacho zinachangamka na zinakashikashi, ni muhimu kutazama kinachotokea kwenye wabunge kupitishwa. Bila shaka Kuna watu ambao watapata wakati mgumu kupitishwa. Nafikiri mtu kama Kipchumba Murkomen anapata changamoto kubwa sana. Kwa maana ya sifa na vigezo, utaona wabunge, watu wengi wana sifa hizo za kitaaluma kwa mfano ambao wamejaribu kuwapeleka, lakini kuna perceptions za kwamba jamani hawa walikuwa wanatuhumiwa, kwa nini ya
Na wengine inaonekana kama ni sababu ya migogoro na maandamano yenyewe yaliyozuka.
kabisa, alafu unawaleta bunge linaweza likataka kujaribu kujisafisha. Sasa kitakuwa kipimo kikubwa sana cha William Ruto. Je, bado ana ushawishi kwa bunge wake? Kwa sababu kama kitakachoamuliwa pale kwenye vetting, kama bado ana ushawishi na wabunge wake, I mean, kama watapitisha, itakuwa na ushawishi mkubwa wa bunge dhidi ya Rigathi zake, kwa sababu pamoja kwamba Rigathi anaonekana naye, sidhani kama Rigathi ndani anaamini kwenye hiyo. Kwa hiyo wafuasi wa Rigathi na watu wengine wana, lakini pia itakuwa inamaanisha kwamba interest kweli za Ruto na Raila, Raila naye atapaswa kuwa whip wabunge wake ili wahakikishe kwamba hawa waliopitishwa, kwa sababu hawezi kuwapitisha wa kwako wakawacha wa kwangu, kwa lazima wakubali ili walete namba zake lete huku.
Wabunge wake wamuunge mkono,
Changamoto kubwa, sio kubwa, ambayo atakuwa nayo kwa upande wa Raila ni kwamba Azimio sasa haitaenda kuwapitisha wabunge ikiwa moja,
kitagawanyika
itagawanyika kwa sababu Wiper haungi mkono serikali hiyo ya umoja wa kitaifa. Sidhani kama itakuwa ni umoja wa kitaifa, ni serikali ya muungano. Of course watajaribu kuijengea jina kwamba ni serikali ya UDA, Kenya Kwanza na ODM.
na ODM,
Lakini nao nadhani Kenya Kwanza watajibu, nao watasema Kenya Kwanza ina vyama vingi. Ina ANC, ina Ford, ina Maendeleo Chapchap, ina UDA. Kwa hiyo Wiper, DPK cha Eugene Wamalwa, kina wabunge lakini wachache sana. Jubilee imegawanyika kwa sababu kuna kundi ambalo bado liko loyal kwa Uhuru Kenyatta, ya Uhuru Kenyatta.
Jubilee ya Uhuru Kenyatta,
Wapo ambao wale wanaongozwa na kina Kanini Kega na Sabina Chege na wengine ambao wataenda kumuunga mkono. Kwa hiyo watakuwepo wabunge wachache ambao watanani, lakini kama wataungana vizuri wakawa na control nzuri ya wabunge, na hicho kitakuwa kipimo kwangu, itakuwa kipimo cha kama Ruto ana control idadi ya wabunge. Kumbuka wakati wa BBI Uhuru Kenyatta alikuwa rais, lakini alithibitisha kwamba hakuwa na control ya wabunge. Ilikuwa ni sarakasi kubwa sana kupitia BBI kwa sababu kundi kubwa la wabunge lilikuwa upande wa, yani Raila na Uhuru waliungana, lakini mzidi Ruto kama kwenye kupitisha BBI
kwa manake power ya Uhuru ilikuwa ndogo ndani ya bunge.
ndogo ndani ya bunge. Kwa hiyo sasa hivi kinachosubiri ni kwamba je, huyu bado pamoja na kuungana hivi bado ana nguvu ya kuwawipu wabunge wake? Kama ataonesha hilo, bila shaka itakuwa ni hatua moja mbele, kwenda mbele na kutatua mgogoro huu walau kwa sasa, na kumpa stability ya kisiasa ili aweze kufanya kazi kwa mambo ya kiuchumi, lakini haitakuwa kazi rahisi hata kidogo.
Rigathi Gachagua tunamuona wapi kwenye rotation hii, rotation ya watu watatu, Ruto,
Raila,
Raila na yeye mwenyewe yuko pale,
Nafikiri kidogo kitendo cha Ruto kuwateua watu wengi kutoka kabila la Wakikuyu au Gema Nation kinamdhibiti kwa kiwango kikubwa, kwa sababu watu wanaotoka eneo lake na actually atakosa base kwa watu wengi, kwa sababu watasema kwamba wewe kabila lako, kabila moja tu mna watu zaidi ya 6 kwenye serikali.
ambao ni sita wale. Kwenye serikali
Na of course wale walikuwa 6, leo wameongezeka wengine, kwa mfano kama kina Muturi ambaye alikuwa mwanasheria mkuu amemteua kuwa waziri. Kwa hiyo wanasema kwamba nyie mnachukua watu wengi zaidi ndani ya baraza, ni vigumu kutoka nje kupinga serikali. Kwa hiyo atalazimika walau kwa muda, lakini anachojua ni kwamba hali yake itakuwa ngumu zaidi baada ya Ruto kustabilize. Rigathi atakuwa kisiasa amedhibitiwa mno, kwa sababu hata kwao kwenyewe mawaziri hawa watakuwa loyal kwa rais kwa sehemu kubwa sana, kwa sababu kumbuka rais tayari ana backup ya Raila. Ukiwa rebellious sana ni rahisi kukufukuza bila kuwa na mgogoro, akamtafuta mtu mwingine kwenye akamrudisha.
kwenye hilo eneo
Kwa hiyo Ruto hapa ni kwamba anafanya mawaziri wa royo sana zaidi kwake kuliko kwa Rigathi, ili Rigathi aendelee kuwepo Vizuri, itapaswa aendelee kuwa nao, lakini sioni kwamba mwaka 2027, naona labda kitu kingine kitokee, Ruto
Huoni watu hao wakienda pamoja, tafsiri yake?
Hapana. Na actually ukiangalia mazingira, hesabu za Ruto, hata inawezekana asitoke Mount Kenya kwenda 2027, lakini asiwe Rigathi Gachagua. Actually mimi leo naweza kupredict kwa zaidi ya asilimia 85 kwamba mgombea mwenza wa Ruto Gachagua mwaka 2027, na sioni Rigathi Gachagua akikubaliana na hilo, naye anaweza kuamua kuanza safari yake ya kisiasa na kusubiri wakati huo, kwa sababu si Rigathi Gachagua sio mwanasiasa mjinga. Inawezekana pia anaanza hesabu hivi sasa za kuona atakwendaje. Kwa hiyo new force ya opposition inaweza ikawa ndani ya serikali, of course kwa nguvu kidogo, labda ikifika mwaka 2026 mwishoni, Rigathi anaweza kuanza kuact moja kwa moja. Na Uhuru Kenyatta sidhani kama atatulia kwamba game imeisha. Bila shaka ataanza kumobilize, nguvu yake itakuwa kwa Kalonzo, kuwatafuta wale matajiri wa Mount Kenya, labda kutafuta jinsi ya kuona jinsi ya kumengage Muhoho mdogo wake Kenyatta. Lakini kama Rigathi anaungana nao, Rigathi pia hawezi kuplay the backfield. Rigathi hawezi kukubali kuwa nyuma, maanake atataka wawe pamoja, labda kwenda mbele, lakini simuoni Rigathi akienda mbali sana kwenye baada ya uchaguzi wa mwaka 2027.
Simuoni Rigathi akienda mbali sana baada ya uchaguzi wa mwaka 2027. Si maneno yangu, ni maneno ya Dr. Kayoza ambayo tunachambua kwa kina ama kwa mawanda mapana kuhusiana na kile ambacho kinaendelea pale nchini Kenya. Baada ya haya, tukiwa tunaelekea ukingoni, unaiona Gen Z ikitulia?
Kwa kweli swali zuri sana, itachukua muda kidogo.
Maanake kabla hujajibu nikumbushe jana nilikuwa najaribu kufuatilia, walitangaza kuwa na maandamano mengine ambayo ni kama yameanza kugawika. Lipo kundi limeonekana kama limepoa, lipo kundi bado limeendelea kuwasha. Unaweza ukaendelea.
Baada ni kweli nadhani itachukua muda kupoa, lakini ukweli sio kwa sababu nyingine yote. Ruto ni mmoja, tutakubali kwamba ukiacha makosa ambayo amefanya hapo katikati na alivyoshtukizwa mwaka tarehe 25 mwezi Juni, Ruto ni mwanasiasa ambaye kidogo ni sharp kwa maana ya kuweza kubalance interest zake za kisiasa na kuweza kuchukua hatua za haraka, na utaona kwamba kabla ya hapo tayari alikuwa ameshaanza kuwagawa. Mtu atahoji kwamba labda anawagawa kwa fedha, anawagawa kwa njia yote ile, lakini ndo power play hiyo, ndo jinsi ambavyo mnapokuwa kwenye mchezo huu wa kisiasa na hasa katika nyakati ngumu. Kwa hiyo ni kweli kwamba ameweza kuwagawanya kwa kikubwa, na utaona kila hatua ukiacha toka tarehe 25, kila awamu mpya ya maandamano inakosa ushawishi kama ilivyokuwa ya kwanza. Kwa mfano jana walivyosema kwamba watakwenda kudhibiti airport, utaona kwamba hawakwenda, of course kulikuwa na kila kitu, wakaamua wakasema ni tactic, wakarudi huku wanaita CBD, Central Business, kwenye jiji la Nairobi, lakini haupati ile amsha amsha iliyokuwepo wakati wana.
Iliyokuwepo siku wanaanza,
Kwa hiyo kila hatua unaona kama wana, na utaona Ruto kila wakati wanapolegea anakuja na jambo. Na akija najaribu kuwakasirisha, lakini akija nakuja. Uliona wakati kabla ya mawaziri alivyotaja mawaziri watu wakacharuka wakasema sio nani, wakaja jana, wakaja kwenye, na amesubiri jana wamemaliza, leo amekuja na kwa hiyo wanaweza wakapanga. Kwa mfano nimeona tayari wameanza kusema kwamba tarehe 24 au tarehe 25 watakuwa na concert nadhani ya kuwaombea wale waliopoteza maisha kwenye hayo maswala.
waliopoteza maisha.
Of course kama ina fulani ya kutaka kufanya kuandamana, lakini unaona kwamba hiyo haitasaidia sana kuleta nguvu yao pamoja na wale viongozi wenyewe wa maandamano ambao wanasema sio viongozi, lakini kuwepo watu ambao walikuwa na ushawishi mkubwa, huoni kama wana msimamo ule ule ambao walikuwa nao wenyewe wenyewe kwa wenyewe, wanashambuliana, wanasema wewe umehongwa, wewe umefanywaje. Kwa maana hiyo itapungua, lakini za hawa vijana hazitapoa leo. Kimsingi, moja ya jambo kubwa serikali itahitaji kulifanya ni kuhakikisha kwamba hakuna wakati ambapo watakuwa na kisababu kubwa cha kuwafanya vijana hawa watoke haraka kwa pamoja. Serikali ikifanya makosa bila shaka wamejifunza na pia wamejua udhaifu wa William Ruto, wamejua udhaifu wa serikali. Sasa hizi wamemtest, wameona. Unajua kuna watu wachambuzi fulani duniani walikuwa wanasema Ruto ni rais dhaifu kwa sababu bunge limepiga kura, Wabunge wamechaguliwa na watu, alafu haiwezekani watu sijui 200,000 sio wangapi barabarani wakasema sisi hatutaki mswada. Wanasema Watanzania, I mean Wakenya wengi wanakubaliana mswada huu kwa sababu wamekishwa na wabunge hao. Kwa hiyo walikuwa wanasema huyu rais anamsikiliza nani? Anawasikiliza Wakenya, anawasikiliza.
Ama au bunge
Kwa hiyo kulikuwa na hiyo hoja, lakini nafikiri Ruto aligundua kwamba ingekuwa hatari zaidi kama ingeweza kuendelea.
angesaini,
Na utajua kwamba kuna vitu vingine vingi ambavyo walisema kwamba hawapitishi kule, lakini vimepita ndani ya bajeti ile iliyopita. Unaona kuna tozo mbalimbali zinaendelea kufanyika, na Spika Wetangula ametangaza kwamba wanarudi tena kujadili mswada. Bila shaka anapokuwa amepata backup ya Raila na watu wake wako ndani ya chama, itakuwa rahisi kupitisha baadhi ya mambo, lakini pia hiyo itamfanya manake, kwa maana ya vijana wenyewe na watu wanaopinga waendelee kupinga kwa kasi, kwa sababu watasema hamna lolote hapa, hamna nchi hapa tena, hamna jambo kama hilo. Kwa hiyo hata kama litapoa taratibu, lakini resentments zao zitabaki kubwa. Wakipata spark yoyote wakati wote inaweza kuleta shida, na hasa na predict kwamba mwaka huu Rais Ruto ataumaliza akiwa hajawa stable. Kwa mwaka 2024 itakuwa ni historia mbaya na ni muda ambao utapotea kwa kweli.
itakuwa ni historia mbaya sana.
Sasa hivi atabaki kwenye kumanage politics, hataweza kufanya kazi vya kutosha. Anaweza kufanya kidogo mwaka 2025. Nakumbuka atakuwa na mwaka mmoja, kwa sababu mwaka 2026 joto la siasa kwa vyote vile litaanza tena. Kwa unaweza kusema pia miaka 5 ya kwanza Rais Ruto itakuwa miaka migumu kwa ujumla wake kwa sababu ya kilichotokea mwaka 2024.
Kuna misemo mzuri unapita mitandao na unaona mjadala, na tumesema hapa kwamba Tanzania ni kama tumejivika Ukenya pia ndani yake. Kuna chochote cha kuiga kwenye sakata hili? Manake watu wananasibisha hapa, kwa nini sisi ingekuwa hivi na nini?
Na nafikiri yako mengi sana.
Manake mijadala ya gharama za maisha Tanzania imo pia na inazungumzwa nayo, unaweza kuwa shuhuda haya yanaendelea.
Nimefurahi sana unauliza swali hilo kwa kweli. Naweza kuangalia kwenye kamera, kuna tatizo kubwa sana na nchi yetu itahitaji kuchukua hatua. Hivi karibuni Rais Samia Suluhu Hassan alikuwa kwenye ziara yake kule mkoani Rukwa na Katavi. Ulitoka mjadala mkubwa kuhusu gharama za magari ambayo imekuwa ameambatana nayo.
Gharama za
Kumbuka tulikuwa tumetoka kwenye bajeti na watu walikuwa wamehoji gharama zinazotumika kwenye ununuzi wa magari, na baadaye rais alionekana msafara mkubwa wa aina hiyo. Haya ni mambo ambayo yamechochea sana kule nchini Kenya. Liko jambo la matumizi makubwa ya serikali hivi karibuni. Hatusemi kwamba wakuu wa wilaya wasiwe na usafiri, lakini kwenye mazingira ya aina gani na aina gani ya usafiri huo unatumika, imekuwa ni kitovu cha mjadala. Kuna hoja imeibuka Kenya. Kuna ile walikuwa wanasema kuonesha opulence, watu kuonesha ufahari kule makubwa
ufahari, magari mazuri, nguo za kifahari, saa za bei kali zaidi.
hapa Tanzania hayo mambo Mheshimiwa Rais ameanza miongoni mwa watendaji wako wa serikali kwa kiwango kikubwa, na watu wanashuhudia, wanaona masuala haya sio jambo zuri sana, na ni jambo ambalo linaweza ikaleta shida. Kuna mambo mazuri rais anafanya, kwa serikali inafanya mambo mazuri kwenye kitu kinachoitwa Digital Public Infrastructure, DPI. Na serikali inafanya vizuri zaidi, watu wengi wanaingia kwenye mitandao, wanajifunza, wanatumia kama sehemu za kujipatia kipato, pesa zinapita katika mitandao. Lakini tulichojifunza nchini Kenya ni hiki: wanaharakati wa kimtandao, digital activism, ni mkubwa sana hivi sasa na unatumia kila aina, na hisi hatuko mbali. Kumbuka Watanzania wengi wanakwenda kwenye mitandao. Kwa huwezi kulipuza nchini Tanzania. Una sura mbili, una hizo za kufanya harakati, lakini mifumo kwa mfano ya kuweza kufacilitate shughuli za kianaharakati. Kwa mfano nchini Kenya pesa nyingi zinapitia mitandaoni kuweza kufikia shughuli za waandamanaji. Ni nchi kama ya kwetu pia ina masuala kama hayo, ambapo uwanja huo uko mkubwa kwa sababu ya hiki kitu ninachosema kinaitwa digital public infrastructure, ambazo jambo zuri kabisa, lakini nakuja na gharama zake ambazo ni kama hizo. Uhuru wa watu kutoa maoni yao, bila shaka utaona kuna mabadiliko makubwa walau kwa mfano sasa hivi Tanzania, pamoja na mambo mengine, lakini kuna kiwango hicho cha watu kuweza kutoa uhuru. Kadri uhuru huo unavyokuwa mkubwa, maanake serikali inapaswa kufanya vizuri zaidi kwenye kutekeleza majukumu yake inapokuwa inalegalega ni hilo. Kwa la mwisho kwenye mambo ya kujifunza au ya mwisho mawili, moja, Ni jinsi serikali inavyo communicate sera zake, strategic policy communication. Rais Ruto alipowekwa kwenye kigoda na waandishi wa habari mara tu baada ya maandamano ya tarehe 25, watu wanaweza kuangalia mahojiano hayo akiojiwa na Ageyo kutoka kituo cha NTV, Eric Ratif kutoka KTN News, na alikuwa anaulizwa na Linus Kaikayo kutoka cha Citizen. Rais William Ruto akiri kwamba sehemu kubwa aliyoanguka ni jinsi serikali yake ilivyowasiliana kuhusu sera anazozichukua. Bila shaka nchini Tanzania lipo tatizo kubwa la jinsi serikali inavyo communicate na raia kuhusu sera zake, na jambo hili linafanya kisayansi zaidi na kujua jinsi ya kuengage watu kwenye haya maswala. Rais ameonyesha frustrations zake hapa Tanzania wakati alipokutana na wanahabari tarehe 18 mwezi Juni Mlimani City. Rais alihoji juu kwa mfano ya masuala ya uchambuzi wa masuala hayo na jinsi serikali kwa ujumla, na akamwagiza waziri ambaye amemtengua hivi karibuni kwamba waje na mkakati wa kitaifa wa jinsi serikali kuwasiliana. Moja ya changamoto kubwa inayozikabili nchi hizi ni kila wakati wanapochukua sera, wanapochukua hatua za kisera, hakuna uwezo mzuri wa kuweza kucommunicate, na una sehemu kubwa tatu, labda nitumie nafasi hii kuzitaja. Moja, kabla serikali inapotaka kuchukua hatua fulani, hatua ya kwanza kabisa ni kile wanakiita policy matrix simulation kwenye communication. Unasema tukienda na utaratibu huu, una anticipate reaction ya watu, kwa sababu kuna mazingira ambayo umekuwa nayo. Kwani kwa mfano usema rais anaenda Korea, alafu ukasema tutapata trilioni 5, ukaiachia pale. Unapaswa kuanza sehemu ya kwanza ili uweze kujua itakupa hatua ya pili inaitwa policy messaging. Una message vipi hatua hizo ambazo unajaribu kuzichukua? Na sehemu ya tatu ndo na communicate. Sasa serikali yetu imekuwa ikifanya communication, imekuwa ikifanya dissemination, yani yenyewe inatoa tu taarifa lakini hai communicate.
Na kinayotoka ni ile product ya tumepata trilioni mkopo wa bei nafuu.
Haya kabisa, lazima.
How?
Na moja ni kwamba una mfumo mzuri wa kufanya zile hatua za kwanza mbili. Kwa unafanya policy dissemination baada ya policy communication. Kazi ya serikali ni kufanya policy communication, na serikali haipaswi kwenye illusion kwamba watu wataelewa. Hapana, limezigharimu serikali nyingi, na mfano mzuri tumeona nchini Kenya na hapa Tanzania. Ukijaribu jinsi serikali inavyo communicate sera zake, utajua lipo tatizo kubwa, na nitakwambia, sitatoa mifano, lakini nitakwambia mfano. Kwa mfano, kuna takwimu zinatolewa mitandaoni, kwa mfano labda kuhusu budget fulani, ambazo kabisa watu wanaweza kuangalia matukio, labda kuna mtu akatengeneza numbers akazipeleka, serikali ikamute watu kule
Bila clarification. Na watu wanabeba kama ni agenda
na hata mtu wa nje anaweza akaangalia akajua hizi takwimu sio sahihi, serikali haiko kokote. Sasa kuna njia moja kwamba serikali inapaswa kufanya jambo hilo, lakini upande wa pili wa modern communications, Kenya vyombo vya habari kwa sababu viko huru sana, vilitumia kutumia watu kuwasiliana na kuchambua na nini kwenye kuikataa, lakini serikali pia inapaswa kutumia fursa hizo kwenye kujenga hoja za kwa nini inachukua hatua hiyo, wakati huo ikiwasikiliza watu, kwa sababu kuna mambo ambayo unaona kwamba sio feasible, serikali inapaswa kuyamisha. Kwa hiyo haya ni mambo tunayopaswa kujifunza sana. Upande wa pili wa mafunzo ni yale ambayo hatupaswi kujifunza.
kwenye sakata lenyewe hili.
Sakata lenyewe. Moja, siasa za Kenya ni kwamba mtu kama nilivyosema, mtu anayetoka chini kwenda serikalini anawakilisha maslahi ya watu eneo hilo, hata kama maslahi hiyo sio ya kitaifa. Sisi hatuna utaratibu huo. Sisi actually ni kwamba kitovu kinawakilisha watu moja kwa moja. Kwa tunapaswa kuendelea na utaratibu huo. Mambo ya kusema waziri fulani anatoka mkoa fulani anawakilisha watu fulani ni utaratibu mzuri na tunapaswa kuendelea nao kwa sababu tunaona changamoto zake. Eneo la pili ni siasa kuwa captured na interest za watu fulani, kundi tu dogo la watu. Si jambo la kujifunza. Na kuna wakati tumejaribiwa na tunaendelea kujaribiwa kwenye maeneo haya. Ni lazima tuone kwamba hatutakiwi kuwa na siasa. Tatu ni demokrasia. Mimi ni muumini wa demokrasia, lakini muumini wa demokrasia ya kizombi, kwa sababu aina fulani ya demokrasia ambayo inalinda kwa sababu kwenye nchi kama za kwetu demokrasia ikiwa sehemu ya kudismantle hata kidogo tulichonacho ni hatari. Kwa hiyo ni aina gani ya demokrasia?
Watu wawe na uhuru, watoe maoni yao, wazungumze, wafanye siasa, lakini tuhakikishe kwamba mifumo hiyo ya kidemokrasia inakuwa ni ile inayotaka kuimarisha mifumo yetu. Na kwenye hili tunajifunza kwamba tunayo na kazi kubwa ya kutokuingia kwenye aina fulani ya demokrasia ambazo zinaweza kuwa destructive zaidi kwenye nchi yetu. Mwisho kabisa, kwa maana ya kujumuisha pande mbili za kujifunza kutokujifunza, ni kwamba mchakato wa kuwa na mifumo kwenye nchi haupaswi kusimama.
Maana mifumo ya haki,
mifumo ya haki, mifumo ya katiba inayowapa watu mamlaka, inayowafanya wachague, kama wanachagua viongozi, chague viongozi ambao wanawakilisha maslahi yao. Kwa hiyo kwa lugha ya hapo unaweza kusema kwamba mjadala kuhusu katiba mpya haupaswi kusimama hata wakati mmoja, kwa sababu as much as tunaangalia Kenya imeleta shida na nini na mazingira waliopitia, lakini kama wasingekuwa na katiba mahiri, bila shaka nchi ilikuwa inakwenda kwenye wakati ambao sio mzuri sana. Kwa hiyo kwa ujumla mfumo wa governance, lakini nimesema nirudie kusisitiza vile vitu vilivyotaja mwanzo, jinsi serikali inavyowasiliana, jinsi matumizi ya serikali yanavyokuwa, na kwenye mawasiliano. Najua kuna watu pia watapenda hoja hii. Kuna vitu ambavyo vinaweza kutoka sio vinaonekana kama sio vitu vizuri, lakini mnajaribu kwenye mawasiliano, mnafanya mawasiliano ambayo ni ya kimkakati. Kwa mfano, nitoe mfano huu. Ni kweli imetokea video magari mengi ya msafara wa rais, lakini kwa nini watu wa serikali wa mikakati wamekubali ajenda hiyo ndo idrive ajenda ya mikutano Ya rais?
ya rais?
Kwa nini?
Bila ufafanuzi wowote.
Hili ndo nalotaka kusema kwamba kuna tatizo. Kilichochukua center stage kwenye ile shughuli ni msafara wa magari mengi. Ukweli ni kwamba kulikuwepo na upande wa pili wa hoja nyingi sana ya mambo mazuri, ya hoja nzuri kitakwimu Kwa mfano, ungetegemea watumie historia, watumie logic, watumie takwimu kuonesha masuala hayo.
yanayotokana na hizo ziara.
Hakuna kilichotokea. Kwa hiyo ziara nzima imefunikwa na hii hoja. Sisemi kwamba ajenda hiyo, sisemi kwa hoja, sisemi kwamba hilo ni jambo zuri, na sidhani kama rais anaamini kwamba hilo jambo ni zuri, lakini upande wa pili ni upi? Kwa hiyo mmeacha watu wengine wataondoka na ajenda ya upande wa pili ambayo unnecessarily wakati mwingine itaweza kuletea matatizo. Kwa hiyo hivi vitu unaweza ukasema kwamba sisi Tanzania hatuwezi kuwa na resentments kubwa sana za watu, hatuwezi kuchukua hatua za aina hiyo.
Tuko kawaida na nini,
Ndivyo walivyokuwa, ndivyo walivyojikuta Misri na Tunisia na nchi kama hizo kwenye hiyo ya kusema kwa sababu ukiangalia Afrika Mashariki, Kenya na Tanzania, actually tunachojifunza hapa ni kwamba hasa kwenye siasa we are tied at the hip, wanasema Waingereza, we are tied at the hip, tumefungamanishwa sana na watu wanaona mambo haya yanavyotokea.
tuko kawaida.
Kwa hiyo ni lazima kuchukua hatua kwa kweli ambazo ni mahiri, na nataka kusisitiza sana jinsi ambavyo tuna communicate, serikali inavyo communicate mambo yake, jinsi wanasiasa wanavyo behave, wanavyojibu watu, na wanavyo respond kwenye issues. Kuna jambo labda linaonekana kwamba liko tatizo, hata ndani ya bunge, pale waziri anapoamka tu akamshambulia mbunge anayekuwa na mtazamo tofauti, kuonyesha kwamba yeye anaweza kufahamu zaidi ya wengine na vitu kama hivyo. Hivyo vitu vinaleta changamoto kidogo, lakini haya na ya kwamba hatutaki kujifunza, na ni funzo kubwa iliyotokea Kenya.
Kumalizia, neno lako la mwisho ni lipi kwa mjadala mzima huu?
Kwanza ni kama alivyosema Edmund Burke aliye karne ya 18 aliyesema kwamba vyombo vya habari ni muhimili wa nne wa dola, na akasema kwamba ni muhimili muhimu zaidi kuliko mihimili ya tatu hata kama sio fomo. Vitu kama hivi, mijadala aina hii inajaribu kuleta uhai wa kwamba vyombo vya habari vinapaswa kuwa vinafanya hivyo. Jambo la pili, nafikiri mambo yanayotokea nchini Kenya na yanayoendelea kutokea yanatupa mafunzo makubwa, na ni vizuri watu kuendelea kufuatilia na kujielimisha, kwa sababu ni mambo yanayohusu jamii zetu. Kwa kweli haya ni mambo yanayohusu jamii zetu, na makubwa sana ni matatu. Ni jinsi Mwaka 2024 umekuwa mwaka wa chaguzi duniani. Serikali zilizoshinda na zilizoshindwa, ama watu wameshinda uchaguzi ama wameshinda uchaguzi kwa mambo makubwa matatu. Moja ni management ya uchumi. Namba mbili ni matumizi ya rasilimali au fedha za umma. Na jambo la tatu ni jinsi ambavyo serikali zina manage matumizi au ubadilishwaji wa rasilimali za asili, yani natural resources, kuwa rasilimali za kiuchumi. Pale ambapo mnasema kwa mfano mna uwezo wa kuendesha masuala yenu kadha wa kadha, ila mnasema haya tutawapelekea watu kutoka nchi fulani waje kuyafanya na mpate faida kidogo, msitengeneze ajira za kutosha,
Waje kuyafanya. Inatengeneza sintofahamu.
sintofahamu, na yamezigharimu sana serikali nyingi au zimegharimu nchi kwa ujumla. Haya ni mambo ambayo kwa Tanzania yanapaswa kwa kweli, nafikiri tunajifunza pia kutokea moja ya hoja ya vijana wale kwenda kudhibiti uwanja wa pale wa Kenyatta, wanamwambia Ruto, usiuze uwanja wetu tafadhali, usiuze, anasema usiuze uwanja wetu.
Uwanja wa ndege wa kimataifa Jomo Kenyatta.
Kwa hiyo ni mambo haya ambayo yanatupa mazingira ya kujaribu kujifunza na kuona jinsi gani tukabiliana na mambo haya. Muhimu wale wanaotenda, wanaendesha uchumi wetu, wanawaambia watu kwamba uchumi sio kitu unachoweza kwenda kugoogle. Ni kama unavyojenga nyumba. Ukitaka kujenga nyumba, fundi akikucholea ramani huwezi kwenda kujenga, unamtafuta fundi aje kujenga. Uchumi pia ni mentality ya watu wanaoendesha uchumi huo, na tumeona kwenye masuala haya yanaendelea nchini Kenya. Kwa hiyo hayo ndio naweza kusema, lakini niseme nawashukuru sana. Ni muhimu wanasema kwamba mnapoacha kuzungumza, binadamu wanapoacha kuzungumza ndipo wanapoanza kwenda kwenye njia ambazo sio za kistaarabu za kutatua masuala yao, lakini kadri wanavyozungumza ndivyo mnapopata njia mpya nyingine zaidi za kwenda mbele.
Ni Daktari Bravious Felix Kayoza. Tumekuwa na mazungumzo marefu ambayo yana na kile ambacho kinaendelea pale nchini Kenya, na kwa sababu mimi naona kama ni kama season hivi ya Kenya, kama mjadala huko mapema sana, bila pasi na shaka wakati mwingine tukikualika utakuwa pamoja na hasa kwenye swala la bunge hili, matokeo yake tutakuwa pamoja, tuangalie taswira yenyewe.
Bila shaka. Bila shaka tutakuwa karibu sana, tukiwa na nafasi tutashirikiana kuweza kuyachakata masuala haya.
Asante sana wenzangu ambao tulikuwa nawe tupo hapa, tulikuwa na Novatus. Asante sana kwa wote ambao wamefanikisha. Tuna la ziada, nikushukuru sana.
Barikiwe, ni fahari yangu kwa nanyi.
Asante sana.
Asante sana.
Asante mtazamaji, uwe na wakati mwema.